Asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Tupungiane mkono popote unapoona, unaposikia sauti hii. Karibuni sana Jumapili ya leo ya kusanyiko ambayo Mungu wa mama mwanzilishi ametulinda, amekulinda mimi na wewe, akatuwezesha kukusanyika tena mbele za mtumishi wa Mungu tukaweze kusikia neno ambalo tayari limeandaliwa. Ningekusihi ukaweze kujiunga pamoja nasi tunapoenda kumtukuza Mungu. Popote ulipo, ningekusihi kafunge macho yako tukaweze kumwomba Mungu. Asante Mungu wa mwanzilishi, Mungu uliye hai, tunatukuza jina lako asubuhi ya leo. Tunasema asante kwa ulinzi ambao umetupatia. Umekuwa pamoja nasi mwezi mzima, umetulinda kote kule ambako tumekuwa Bwana, na umetuleta mbele zako siku ya leo tukaweze kusikia neno lako Bwana. Tunakusihi Mungu wa mwanzilishi Bwana, kawe pamoja nasi, kafungue masikio yetu Bwana, asimamapo mtumishi wako Bwana, tukaweze kulipokea neno lako ambalo umeliandaa kwa ajili ya mioyo yetu Bwana Yesu. Mungu wa mwanzilishi, tunakushukuru kwa pumzi ya uhai. Tunasema asante kutuamsha salama Bwana. Tuwatenda dhambi sisi hatustahili chochote mbele zako Bwana, na ndio maana Mungu wa mwanzilishi umetupa nafasi hii ya kukusanyika siku ya leo Bwana, ili ukaweze kunena nasi Bwana, ili tukaweze kukutana nawe Mungu wa mwanzilishi, tukaweze kunyosha mapito yetu Bwana Yesu. Mfalme wa amani, tunasema asante Mwokozi mwema Bwana. Ni wengi Bwana ambao wametamani nafasi kama hii na hawakuweza kuipata, lakini Mungu wa mwanzilishi umetupa nafasi hii Bwana. Mfalme wa amani, hatuichukulii hivi hivi Bwana. Tunashukuru Mungu wa mwanzilishi kwa wema wako Bwana. Tunawaombea hata wale ambao wako njiani, wale ambao wako barabarani sasa hivi kuelekea mahali hapa Bwana. Kaweze kuwalinda Bwana, kaweze kuwalinda Mungu wa mwanzilishi, kawafikishe kwa amani Bwana Yesu, ili tukaweze kujumuika nao mahali hapa siku ya leo Bwana. Na hata wale watazamaji wetu pale mtandaoni Bwana, walio kwenye YouTube, Facebook, popote pale kwenye platform zetu zile za social media Bwana, tunawakabidhi mikononi mwako Bwana Yesu. Mfalme wa amani, Mwokozi, wanapoungana nasi Bwana Yesu, Bwana Yesu kawatawale mwana wa Mungu Bwana Yesu, kawafungue mioyo yao pale walipofungwa Mungu wa mwanzilishi Bwana. Tunashukuru, tunainua jina lako takatifu Mwokozi mwema. Wewe ni Mungu na hakuna kama wewe Bwana. Peke yako umeinuliwa juu, peke yako umeinuliwa juu Bwana Yesu. Pokea sifa na utukufu. Tunasema asante Mungu wa mwanzilishi. Ningekusihi popote ulipo kaweze kumwambia Bwana asante. Mwambie Mungu wa mwanzilishi asante kwa nafasi ambayo amekupatia. Mwambie Mungu wa mwanzilishi asante Bwana Yesu kwa uzima. Mwambie Mungu wa mwanzilishi asante kwa kukupa, kwa kukulinda. Amekulinda barabarani, amekuepusha na mengi. Barabara ile umeivuka si kwa uwezo wako. Gari lile ambalo umelipanda ukafika mahali hapa si kwa uwezo wako. Ni mengi ambayo amekuepusha nayo. Popote ulipo na kusii, inamisha kichwa chako chini ukaweze kumwambia Mungu wa mwanzilishi asante. Asante Bwana Yesu kwa uzima. Asante kwa ulinzi. Asante kutuleta pamoja. Asante Mungu wa mwanzilishi kwa nafasi hii ambayo umetupatia Bwana. Mfalme wa amani, Mungu wa mwanzilishi, tunamkabidhi mtumishi wako mikononi mwako Bwana, anapoenda kusimama kunena na mioyo yetu Mungu wa mwanzilishi Bwana. Wacha Mungu wa mwanzilishi Bwana kampe ujasiri wa kunena Bwana Yesu, anene kama vile hajawahi kunena Bwana Yesu. Mfalme wa amani, tunasema asante Mungu wa mwanzilishi, hata kwaya hii inaposimama mbele zako Mungu wa mwanzilishi kukutukuza na kuliinua jina lako takatifu. Tunaomba Mungu wa mwanzilishi ukaweze kutujaza na Roho wako Bwana Yesu. Nyimbo hizi tutakazoenda kuimba Bwana, wacha zikabariki mioyo ya watu wako Bwana Yesu. Mfalme wa amani, tunakutukuza, tunainua jina lako takatifu. Tunasema asante kwa nafasi hii Bwana Yesu. Mungu wa mwanzilishi, tutangulie mbele Bwana, tuongoze kwa kila jambo. Tunashukuru, tunakutukuza, tunasema asante Mungu wa mwanzilishi. Pokea jina, pokea sifa na utukufu Bwana. Asante Mfalme wa amani.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Ndugu zangu wapendwa,
My dear brethren,
leo ni siku ya Jumapili,
today is a Sunday,
Jumapili ya umoja.
a Sunday of gathering together.
Mungu ametujalia,
God has enabled us, God has brought us
Mungu ametuwezesha kuondoa kikwazo au vizuizi vingekufanya usifike mahali hapa.
to take all hindrances away, all hindrances that would have made you not come here today.
Mungu akaondoa vizuizi hivyo,
God took away all the hindrances and He enabled you.
akakuwezesha. Maana si kwamba ulikuja kwa nguvu zako.
And it's not like you came with your own strength.
Mungu alituwezesha, ametulinda.
God enabled you and secured you.
Kila mtu alitoka kwake nyumbani
Everyone came from their home and came to church
akafika kanisani hapa kwa ulinzi utokao kwa Mungu wao.
by the guarding from the God of our founder.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wageni wote karibuni, mjisikie mko kwenu nyumbani hapa.
All visitors, welcome so much and feel at home.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mmekuja kwa umoja, na hili ni agizo la Mungu.
You have come to the unity, and this is the command of God.
Alisema wala msiache kukusanyika pamoja
He said, you should stop not gathering together and have a communion,
na kushirikiana, kwa sababu sadaka kama hizo ndizo zipendezazo Mungu.
because such alms is what pleases God.
Hii ni sadaka yenye kupendeza Mungu, kukusanyika pamoja ni sadaka yenye kupendeza Mungu.
This is an offering that pleases God, gathering together. It's an offering that pleases God.
Na Mungu ametayarisha neno ndani ya mtumishi wake, liko tayari, linatungojea sisi wenye kusikiliza.
And God has prepared a word in the servant of God. It's ready, waiting for us who are listeners.
Yale mahitaji yako yote yale unayoyahitaji yako ndani ya neno.
All your needs that you need are in the word.
Kwa hivyo uwe na njaa na kule kusikiliza,
Therefore, have the hunger and listening.
usikie.
Listen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukitoka hapa utatoka kama ulivyokuja.
Once you're out of here, you'll not come as you came.
Yaweza kuwa hii ni siku yako, Mungu amekujalia uje usikie neno ambalo limekusumbua kwa miaka,
It can be your day that God has enabled you to come and hear the word that has disturbed you for a very long time.
na leo linakuja kufunuliwa
And it's coming to be opened up to you, for you.
kwa ajili yako, maana umegharamika ukasema sitabaki nyumbani, naenda kwa umoja, nikakusanyike pamoja.
Because he bare the cost, and you said, I'll not stay back at home. I am going to the unity. So that you gather together.
Na Mungu naye ametayarisha neno la kumfaa kila mtu hapa.
And God has prepared a word that is beneficial to each and every one of you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana mtumishi wa Mungu anaposimama, yeye hupewa kunena kila maneno.
That's why the servant of God, when he stands, he's given to speak every word.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa anapoongea, si yeye anayeongea.
So when he speaks up, it's not he who is speaking.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu ameweka hilo neno ndani yake.
God has put that word in him.
Sikiliza, uchukue kilicho chako.
Listen and take what is yours.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Uchukue kilicho chako, si cha mtu mwingine.
Take what's yours, not somebody else's.
Usisikie kwa ajili ya mtu mwingine.
Don't listen on behalf of the others.
Habari hii sikia kwa ajili yako wewe.
Listen on your own behalf.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo tumekuja pamoja, mtumishi wa Mungu yuko tayari, yuko katikati yetu, na sisi nasi tuko tayari kusikiliza.
Therefore, we've been brought together. The servant of God is ready. He is amidst us. And we also ready to listen.
Mungu atujalie kuwa pamoja naye, tumpe masikio yetu, akili zetu, nia zetu.
God enables us to be together with him and give him all our ears, all our minds, our understanding.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana neno alilonalo ni kwa ajili yetu sisi.
Because the word that he's got is for us to listen so that we benefit, we get healed, we are blessed.
Tusikie, tupate kufaika, tupone, tubarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo nashukuru sana kwa nyote mliofika hapa.
Therefore, I thank you so much for all who came here.
Hivyo mimi sitaki kumpotezea wakati mtumishi wa Mungu, maana yeye ndiye amekusanyiwa hawa watu wote
That's why I don't want to waste time, the servant of God, because he is the one who has brought us here to speak to them.
anene nao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naomba tuinamishe vichwa vyetu ili tumpe nafasi mapema aweze kunena na sisi.
I beseech you to bow down your heads so that we give him the chance early to speak to us.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wako Ismael_Mwadzombo_Rimba. Ninakushukuru kwa asubuhi ya leo. Asante kwa ujumbe ambao tayari Bwana umeuweka ndani ya mtumishi wako. Nami naamini ujumbe huu wa Bwana ni kwa manufaa yetu, na ni kwa wokovu wetu mchana wa leo. Baba, asante kwa kutujalia Bwana ule usikizi ule mwema. Naamini Mungu wa mwanzilishi umetujalia Bwana, utakupa Bwana kule kusikia, utatupa Bwana kule kupokea, utatupa Bwana kule kutunza Mwokozi hilo neno la uzima ambalo mchana wa leo waenda kulinena Bwana ndani ya mtumishi wako. Naifungua ibada hii mikononi mwako nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen. Amen.
Amen. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Kwa hivyo tulia mahali ulipo.
Therefore be settled wherever you are.
Neno la Mungu laja pale pale, linatembelea kila mtu.
The word of God is coming to you wherever you are and walks around.
Pokea kilicho chako, utatoka hapa si vile ulivyokuja hapa.
Receive whatever is yours. And you'll get out from here, not the way you came.
Karibu mtumishi wa Mungu, unene nasi.
Welcome the servant of God and speak to us.
Mungu amekusanyikishia watu, unene nao kadri Mungu atakapokujalia.
God has brought people to speak to them according to how God will enable you.
Karibu sana, karibu sana.
Welcome so much. Welcome.
Amen.
Amen.
Nawasalimu katika jina kuu la Bwana Yesu.
Amen.
Je, mna amani?
Do you have peace?
Ni watu wa ajabu
You're amazing people
mliopendwa na Bwana Yesu.
that are loved by the Lord Jesus.
Amen.
Amen.
Watu wa ajabu
Amazing people
mliopendwa na Mungu wa
who are loved by the God of our founder,
mwanzilishi kwa kumtoa Yesu mwana wa pekee
for giving his only begotten Son to come under the sun
kuja chini ya jua kukuokoa, kuniokoa.
to save you and I.
Ni upendo wa namna gani?
It's great love.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo ikiwa tulipendwa hivyo, basi tufurahi,
Therefore, if we have been loved, then we should be joyful.
tufurahi.
We should be happy.
Ikiwa tulipendwa hivyo na Mungu Baba,
If we were loved by the God,
basi tufurahi.
then we should be happy and be joyful and have peace in your heart
Uwe na shangwe, uwe na amani moyoni mwako kwamba kusudi la Mungu ni jema kwako na kwangu na kwa kila mmoja, kwa kila mmoja.
that God's aim is good for us all.
Haleluya!
Hallelujah.
Kitu cha kwanza unapomwendea Mungu ni furaha.
The first thing, when you go to God, you should be happy.
Hujashiba, umeshiba,
You're satiated or not,
hujapata unachokitafuta, lakini una furaha.
you've not got what you want, but you're happy.
Furaha tu.
Happiness.
Amen.
Amen.
Ndio utaona hata mwana nyumbani
That's why you'll see even a lad at home.
furaha tu, baba, dadi,
That's the happiness of the daddy going here, that you bring something for me,
kienda huko niletee tamu, kienda huko. Anaongea huko akicheza kabisa.
and speaking while dancing all the same.
Naenda Mombasa, letee tamu.
When you're going to Mombasa, bring for me something good.
Aongee huko analia,
He doesn't talk when they are crying.
tamu. Si utaniletea?
Something good.
Eh.
If you bring for me, yes.
Si utaleta?
Are you not going to bring it?
Ndio.
Yes.
Sasa ile furaha ya mwana inamtia deni baba.
So that happiness of the Lord is what indebts the Father.
Utaona hasahau, maana hakuongea huko analia, ameongea huko analia, tamu.
You'll see them not being forgetful because they didn't talk while crying. They were talking while very happy.
Si utaleta?
You're going to bring it, yeah?
Eh. Si utaleta?
You're going to bring it.
Hata huku nyuma akishinda anacheza na wenzake, dadi ataleta tamu.
Even at the back while they're playing with the others, Daddy will bring something good for me.
Kuninyima boli lako jioni, kuninyima boli
You refused with the ball.
na nyima mpira wako kucheza nao.
You refused me to play with your ball.
So hatua ya kwanza ya kumwendea Mungu ni furaha.
So the first step to go to God is joy.
Na furaha inaanza tangu tunaimbia Mungu.
And the
Nguvu, nguvu.
joy begins when we are singing that there is power.
Ndio nimewaangalia.
I have looked at them.
Amen.
Amen.
Naimba Mungu ana furaha.
You're singing while so happy.
Huwazi shida zako ambazo zijaondoka, unafurahi mongovu.
You're not thinking about your problems, you're just being happy.
Hata unapigwa picha hata kama huna raha.
As the photo is being taken,
Wale yule mwenye kupiga picha anasema sema S S S S S.
so the photo man says, you say an S, at least your teeth are seen out.
Ya angaa meno yanaonekana S S S.
The S letter, the S.
Ile S. Ano baba. Amen.
Amen.
Furaha.
Happiness.
Umekuja kwa Mungu wetu wa mwanzilishi, Mungu mkuu.
You've come to our God of our founder, our great God.
Hata kama kuna jambo gumu, furaha.
Even though there is something bad, just be happy.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu wetu furaha.
Happiness.
Kwa hivyo tunamshukuru Mungu wetu.
Therefore, we thank our God.
Mungu wa mwanzilishi awabariki sana sana sana
May the God of our founder bless you so much
kwa kutimiza neno umoja, wa kukusanyika pamoja, ninyi mlio hapa, hata wale walio nje, kote duniani, ambao mmechukua nafasi zenu kukaa chini, mmeacha starehe, muko kusikiliza la Mungu.
for fulfilling the word unity of gathering together those who are here and those who are outside, the whole world at large. You have taken your time to sit down and left all pleasures to come and listen to that of God.
Mungu wa mwanzilishi awabariki sana sana sana.
May the God of our founder bless you so much.
Ninyi ni watu wa ajabu na Mungu anawapenda.
You're amazing people, and God loves you so much.
Ndio maana ametuepusha na kila kizuizi, ametuleta pamoja.
That's why He has secured us from anything that's not worthy and brought us together.
Lakini silaha ya kwanza unapomwendea Mungu
But the great shield when you go to God, it's happiness.
ni furaha. Haleluya.
Hallelujah.
Hata na jambo gumu namna gani, inasema nawe utajifurahisha kwa Bwana, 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 naye atakupa haja za moyo wako.
Even though there are hardships, you'll say you'll delight yourself in the Lord God. You will delight yourself in the Lord. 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 And you'll get your heart desires.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Ndio nimeangalia nyuso zenu.
That's why I've looked at your faces.
Naimba lakini
You're singing while so down.
Mungu anaangalia watu hawa.
And God is looking at these people.
Haleluya.
Hallelujah.
Furaha.
Happiness.
Ile haja yako utapata.
Your heart desires, you'll get them.
Haleluya.
Hallelujah.
Jifurahishe kwa Bwana tu wewe.
Just delight yourself in the Lord God.
Atakupa.
He will give you.
Haleluya.
Hallelujah.
Usiwaze hayo.
Don't think about that.
Wewe jifurahishe kwa Bwana.
Just delight yourself in the Lord.
Mimi nimejifunza kujifurahisha.
I have learned to delight myself.
Nimeimba hapa huku nina asima. Nimeimba huku nina asima.
I have sung here while being asthmatic.
Haijapona.
I'm not yet healed.
Rimba yuko wapi?
Where is Rimba?
Tena nawaza angaa kuwa na ndugu wa kunisaidia.
I'm even thinking, don't I get somebody who can help me?
Jioni ikifika Rimba yuko wapi?
Where is...
Napanda hivyo hivyo tu.
And I'm just doing it all the same.
Nasema kama ni kuanguka nianguke hapo jukwani.
And I say, if it's falling down, let me follow the pulpit.
Mongovo ngovo ngovo.
There is power while crying.
Huku machozi yananitoka. Nikiamini Mungu wao hakuniita nife na magonjwa ya laana.
And believing that God didn't call me to die with diseases of curse.
Yatapona, yatapona.
They will get healed. They will get healed.
Kule moyoni nasema yatapona.
In my heart, I said they'll be healed.
Nikajifurahisha, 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 yakapona.
And I delighted myself. I delighted myself. I delighted myself. I delighted myself. And I delighted myself. I delighted myself. And I got well.
Yakapona.
And I got well.
Wewe ngoja uone ndio ufurahi.
You are waiting to see that's when you be happy.
Utachelewa.
You'll be late.
Furahi kabla havijaja.
Delight before they come.
Umemwagiza Baba Mungu aliye nakupenda, anakupenda, ananipenda.
You know that the Lord God loves you.
Haleluya.
Hallelujah.
Je, mnampenda Mungu?
Do you love God?
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Mungu wetu huyu ametufanyia mengi makubwa makubwa makubwa.
Our God has done for us very great things.
Yatupasa kuwa na furaha iliyozidi.
We should be having exceeding joy.
Ndio nimewaambia ni enzi hii inapita duniani.
That's why I've told you, this is an era that is passing by.
Hali ya maisha ina uzito mwingi.
The hardships of life, it has so many heaviness.
Ni wakati unapita huu.
It's a time that is passing.
Muwe watulivu.
Just be calm and believing in God.
na kuamini Mungu. Ni wakati unapita huu.
It's a time that is passing by.
Haleluya.
Hallelujah.
Tujifurahisha kwa yeye.
Let's delight ourselves in Him.
Ndio juzi nilitembea pande hizi za Chonyi.
So I went to Chonyi the other day.
Ndio mahindi hayakuwa vile, lakini ukiangalia miembe imejaa maua, imejaa miembe.
Yes, we didn't have some maize. But if you look at them, it's so flowering.
Kila mwembe umejaa maua. Nikajua
Then I knew, yes, God knows we didn't get the maize, but there is flowering in the mango trees.
Mungu anajua mahindi hayakuwa vile, lakini maua yamejaa kwa kila mwembe.
So that even though you didn't get food,
Ili hata hatukupata chakula, tuna mahindi, maembe tulikuwa yakapikwa zamani hizo.
we used to cook mangoes the times back.
Kule kwetu Chonyi alikuwa yanapikwa mahindi ya maembe kweli.
In Chonyi land, the mangoes we used to cook there.
Yale ambayo bado hajaiva kabisa kabisa yale, basi yanapikwa kabisa, yana
Those that are yet to be ripe, so they are prepared very well. And then we eat.
nakula na unalala.
Then we eat. Then you sleep.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikajua Mungu ana njia nyingi za kuokoa watu wake.
That I knew God has several ways to save his people.
Msiwaze mahindi tu.
Don't think of the maize.
Ukienda soko letu lina vyakula vingi, lakini sisi tulizoezwa sima.
When you go to our farm, there are so many foods. But we are used to the maize meal.
Tulizoezwa sima, hata ukala muhogo umeshiba unasema sima iko wapi?
We always ask for the maize meal, even though there's cassava.
Hapa kwetu Chonyi ni heri siku hizi basi.
In Chonyi land,
Siku hizi kuna heri.
it's better nowadays.
Lakini zamani hizo
But back then,
hata ukala mchele
even though you take rice
na ulale unasema nilala kwa njaa.
and you sleep, you feel that you slept hungry.
Ule muhogo umepikwa hata umetiwa nazi
The cassava has been prepared with some coconut.
na ulalo unasema jana sikupata chakula.
Then you say that you didn't get food yesterday.
Paka ugali umege.
It's until you get some ugali.
Lakini nashukuru siku hizi watu hata waweza kunywa chai na muhogo na,
But I thank God nowadays people can take tea with cassava.
lakini zamani hizo bila ugali, nimelala kwa njaa.
But back then, without ugali, then you've slept hungry.
Nimelala na njaa.
You've slept hungry.
Amen.
Amen.
Maana kulikuja njaa nyingi hapo katikati.
Because there was so much famine back then,
Njaa ya foleni, kuna njaa ya changilo,
a famine of making some queues and so many other things, and the red maize meal, the yellow maize,
njaa ya mahindi mekundu, mahindi ya yellow. Kabidi watu wapike chai na mabofulo wale.
and then people had to take tea with bread.
Ndio kutoka siku hiyo mpaka leo
Then from then till now,
mtu anaweza kunywa chai na alale na aone ametosheka.
someone can take tea and sleep and feel well.
Ndio nimekwambia mfurahi, japo mwaka haukuwa vile, tena maisha si vile, ni wakati unapita, Mungu wetu anayaona hayo yote.
That's why I've told you, let's delight ourselves. Even though the year was not good and life is not the same, it's a time that is passing by, our God knows.
Tutavuka, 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 muwe na amani kwa Mungu wetu.
We will surpass. Just have peace.
Vuli laja, vuli laja, msichoke kulima.
We are going to have a good time. Don't be tired of cultivating.
Mungu wetu yuko, atatupa chakula.
Our God is still there.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Katika maisha kuna mabonde na milima.
In life, we have hurdles.
Ndio tunaimba mabondeni, milimani, mabondeni, milimani, mabondeni, milimani, nitafanya kazi ya Bwana.
That's why we sing in the valleys and in the mountains, in the valleys and in the mountains, in the valleys and in the mountains, I will do the work of God.
Sisi tunaimba hivyo sisi.
That's what we sing, right?
Oh, nitafanya.
Yes, I will do it.
Basi tufanyeni kazi mabondeni, milimani.
Then do the work.
Fanyeni kazi. Tuwe na furaha. Mungu akiona amani hiyo na furaha hiyo, anafungua milango.
When God sees that peace and joy, He will open all doors.
Umekosa mahindi, kunde zitaiva,
We've not got the maize, we'll get the green grams.
muhogo utaiva.
The cassavas will be ripened.
Hata muhogo una sima nzuri sana.
Even the cassava has great maize meal.
Tena sima ya muhogo unaweza kula unamaliza siku mbili usikinja. 2 days budget.
For 2 days a budget, you can take it.
Maana ukiipika inafanya nufanye kukata na kisu. Alafu na kunde.
Then the green grams,
Basi humo ndani ina expand, inafanya inajaa tumbo.
then it makes you more satiated.
Siku mbili huna haja ya kula.
Just for 2 days, you don't need to eat.
Ule muhogo uambuliwa, alafu unachanua chanua, alafu unaanikwa.
So the cassava is cut and dried.
Alafu unasagwa, unakuwa unga.
Then it's taken to the posho and become,
Sima yake siku mbili unatembea bila wasiwasi.
for 2 days you can take it and be okay.
Haleluya.
Hallelujah.
Tulikuwa tukaila huko zamani huko kwetu.
We used to eat it back then at our home.
Mihogo unatoka hapa mpaka kule kwa spika kule.
And the cassava is very long.
Zamani hizo miaka 65 na 4 na 5 na ngapi.
Back then, in 1964, 65, a very long cassava piece.
Muhogo kutoka hapa mpaka kule. Muhogo mmoja familia yote inakula mji mzima.
One cassava can be eaten by the whole family.
Nakumbuka mimi.
I remember.
Haleluya.
Hallelujah.
Mihogo hiyo
Those cassavas,
siku hizi haiko tena.
they are no longer there.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo muwe na furaha.
So be joyous.
Muwe na furaha.
Be joyful.
Muwe na furaha.
Be happy.
Muwe na furaha.
Be joyful.
Mungu wetu yuko pamoja nasi.
Our God is together with us.
Je, mnampenda Mungu wetu?
Do you love our God?
Kila mmoja furaha yake ni akiomba Mungu amsikie, apate haja ya moyo wake.
Everyone, their joy is to pray to God to listen to and get their heart's desire.
Ndio njaa ya kila Mkristo duniani hapa.
That's the hunger of every Christian on earth.
Aombalo Mungu apate, ampe.
Whatever they pray, they get.
Aombalo Mungu ampe.
They get whatever they pray for.
Ndio furaha ya kila mmoja.
That's everyone's joy.
Na nitakwambia kizuizi hata uombe usipate ni nini sababu.
But I will tell you the hindrance. You pray and you don't receive.
Ndio nimewauliza swali.
That's why I've asked you a question.
Je, mnampenda Mungu?
Do you love God?
Tusomee Yohana 14
Read for us John chapter 14,
mstari wa 21.
verse 21.
Sababu hata uombe
The reason you pray
na uone hili mbona sipati na nimemwamini Bwana Yesu.
and you don't get what you're praying for. And I have believed in the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Tumekiri sote kwamba tunampenda Bwana Yesu.
We have confessed that we love the Lord Jesus.
Tunampenda Mungu Baba na Yesu Kristo Bwana wetu.
We love our Father and Jesus Christ our Lord.
Lakini kupenda ni nini?
But what is loving?
Tusomee hiyo Yohana 14:21.
Read for us John chapter 14, verse 21.
Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake.
He that hath my commandments and keepeth them, he it is that loveth me. And he that loveth me shall be loved of my Father, that I will love him and will manifest myself to him.
Yeye aliye na amri zangu
He who has my commandments and uphold to them and doing them, that's why the one who loves me.
na kuzishika na kuzitenda, huyo ndiye anipendaye. Naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na tutakuja tujidhihirishe kwake.
And the one who loves me will be loved by my Father, and I will love him back, and he will manifest in your life.
Kila mmoja ana furaha aone Mungu anajidhihirisha maishani mwake, katika kazi zake, katika ndoa yake, katika biashara zake, katika maisha yake.
Everyone wants God to manifest in their lives, in their works, in their marriages, in their businesses, in their lives.
Ni njaa ya kila mmoja aone Yesu Kristo anajidhihirisha maishani mwake, na hiyo ndio furaha ya wokovu.
It's the hunger of everybody to see Jesus Christ manifesting in their life. And that's the joy of the salvation.
Lakini siri ni hii sasa.
But this is the secret.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake.
He says, He that hath my commandments and uphold them is the one who loveth me. And he that loveth me shall be loved by my Father, and I will love him, and I will manifest myself to him.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee 23.
Read for us verse 23.
Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake.
Jesus answered and said unto him, If a man love me, he will keep my words, and my Father will love him, and we will come unto him and make our abode with him.
Basi. Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu aliposema yeye aliye na amri zangu na kuzishika, huyo ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, na mimi na Baba tutakuja tujidhihirishe kwake.
When Jesus Christ said, he who upholds my is the one who loves me. And the one who loves me, he will be loved by my Father. I and my Father will come and manifest.
Mmoja akauliza swali, wasema utajidhihirisha kwetu kivipi?
One said, how are you going to manifest yourself?
Kivipi utajidhihirisha kwetu?
How will you manifest yourself?
Ndio akamwambia Yuda huyo,
Then he told him, that's Judas.
Mtu akinipenda atalishika neno langu, nami na Baba yangu tutakuja katika maisha yake tujidhihirishe kwake.
When one loves me, he'll keep my word. And my Father will come in your life to manifest ourselves.
Furaha ya kila mwongofu duniani hapa, aombalo apate,
The joy of everyone on earth to get what they pray for.
na kule kuona umepata haja ya moyo wako, hivyo huwa ndio Mungu amejidhihirisha kwako.
And you getting your heart desires, then that's how God has manifested in you.
Kule kuona umepata jibu ya uliloliomba, huko ni Mungu amejidhihirisha kwako.
The way you've got an answer of whatever you prayed for, then God has manifested himself.
Furaha ya kila mmoja.
That's everyone's joy.
Lakini siri kushika neno lake.
But it's upholding his word.
Haleluya!
Hallelujah.
Neno lake linasema, enyi watoto, tiini baba na mama.
His word. It says, ye children, obey your father and mother.
Hii ndio amri ya kwanza yenye ahadi.
This is the first commandment of love,
Pate heri, upate heri, kae siku nyingi hapa duniani.
so that you get good and stay for so many days on earth.
Mheshimu baba yako na mama yako.
Honor your father and mother.
Amri hii ndio amri ya kwanza yenye ahadi.
This is the first commandment with a promise to have good on earth.
Duniani uwe na heri. Hilo ni la Baba Mungu hilo.
That's of the Father, Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Pate heri duniani, uone maisha ya amani kokote uendako, ni shuleni, ni kazini kwako, katika ndoa yako, heri.
You get all the goodness on earth and get peace wherever you go. It's in school, it's in your working station, in your marriage. Blessed.
Neno la Mungu.
That's of God.
Sasa uondokapo mwana na ufanye yaliyo kinyume na hili, waweza kuondoka usiku uingie vichakani,
So when a lad goes out and go contrary to this, you can go out at night to the bush.
waweza kuondoka usiku uende kwa magesti, waweza kufanya yaliyo kinyume na baba na mama.
You can go out at night to the guest houses. And you do contrary to your father and mother's commands, then that's it.
Basi utaomba mengi kweli, utamwita Mungu kweli, lakini utaona hajidhihirishi.
You'll pray so much. You'll call God truly, but he'll not manifest himself.
Haleluya.
Hallelujah.
Hatadhihirika kwako, maana ufanyayo si agizo lake.
He'll not manifest himself in you, because whatever you do is not his command.
Ndio maana nimekwambia ni raha ya kila mmoja
That's why I've told you, it's everyone's joy
aombalo Mungu amtimizie.
for God to do whatever they pray for.
Lakini siri ni hii.
But this is the secret.
Haleluya.
Hallelujah.
Siri ni hii.
This is the biggest secret.
Neno la Mungu ni nini?
The word of God, the word of God, the command of God, it's his commands.
Neno la Mungu, amri ya Mungu ni maagizo yake hapa kwa dunia. Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
That is it.
Kwa hivyo
Therefore,
kazi ya Mungu kujidhihirisha kwako na kwangu, wewe jaliwa kushika amri yake.
the work of God to manifest himself to you and I, be enabled to keep his commandments.
Ujaliwe tu uwezo wa kuamrika kutenda mapenzi ya Mungu popote pale ulipo,
Be enabled to be commanded to do his will wherever you are.
popote pale ulipo chini ya jua, mwanadamu ujaliwe kushika la Mungu.
Wherever you are under the sun, be enabled to uphold that of God.
Ndugu yuko karibu wa kanisani akuonaye, hakuna ndugu akuonaye, lakini ujaliwe kujua la Mungu lasema hivi.
Whether a brethren sees you or there is no one who sees you, but be enabled to know this is what the word of God says.
Dhambi ndiyo hii, iko tayari uitende, lakini uikimbie kama Yusufu.
This is the sin that you're ready to do it, but you run away from it like Joseph, because you know this is not of God.
Maana wajua hili si la Mungu, hili la kufungiwa rumu hii.
By opening the door, it's really that this woman has loved me, but is this of God?
Kweli mama huyu amenipenda, lakini je, ni la Mungu? Mungu wa baba zangu wasema usizini.
Our God says you shouldn't commit adultery.
Yusufu akatoroka, akatoroka Yusufu.
And Joseph ran away.
Na dhambi ndiyo hii, iko tayari aitende, lakini akatoroka, na hakuna mhubiri karibu, lakini anajua hili si la Mungu hili.
And this was the sin. It was ready for him to do it, but he ran away. And there was no preacher nearby, but he knew this is not of God.
Amen.
Amen.
Ana mawazo Yusufu atoke utumwani, awe na madaraka, awe na cheo, awe na kazi nzuri.
Joseph had the thoughts to run away from slavery and have all the ranks, and have all the ranks, and have the good works.
Ndio furaha yake.
That was his joy.
Ameuzwa Misri kweli, lakini mawazo yake alikuwa awe na kazi nzuri,
He had been sold to the Egyptians, but his thoughts was for him to have good work
maana ni mtumishi wa nyumbani kule.
because he was just a slave at home.
Kazi hiyo ilikuwa haimridhishi, anatamani Mungu ajidhihirishe kwake,
He was not edified with the work. He wanted God to manifest in him,
angawe na kazi nzuri ya heshima.
at least to have an honorable work.
Lakini alipojaliwa kushika amri ya Bwana, hata mke wa mkubwa yuko tayari atende dhambi na yeye, lakini Yusufu akatii agizo la Mungu wa baba zake Ibrahimu na Isaka na Yakobo, anasema usizini.
But when he was enabled to keep the command of the Lord, and the wife of the was ready to sin with him. But Joseph obeyed the command of God, of his fathers, Abraham and Isaac and Jacob. He says that shouldn't commit adultery.
Akatoka nje.
And he went away.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Dhambi ndio hii kabisa, lakini la Mungu lasemaje?
This was the sin. But what does that of God say?
Kweli mama huyu amenifungia nyumba kweli, lakini je, ni haki nitende dhambi?
This lady truly had locked me in the room, but is it right for me to sin?
Hata mama amemtoa koti, hata ameliweka kwa kiti, akamwacha hata analiweka.
And the lady had undressed him with the coat and put it on the sofa. And when she was placing it,
Mama alipoangalia huko nyuma, Yusufu hayuko, amekimbia dhambi, ameshika amri ya Mungu.
when the lady turned, and Joseph ran away. He had already run from sin. He caught the command of God.
Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo, ambaye ndiye Mungu wa baba yetu missionary na mama mwanzishi leo, akadhihirika kwa Yusufu.
The God of Abraham and Isaac and Jacob, who is our God of our missionary, manifested himself in Joseph.
Ile furaha ya kazi nzuri atakayo, ijapo alitiwa jela, ijapo alitiwa jela, lakini Mungu alijidhihirisha.
The joy of the good work he wanted, even though he was imprisoned, but God manifested, and he got all the ranks that he wanted, all the great work he wanted.
Madaraka yale alikuwa na haja nayo, kazi kubwa alikuwa na haja nayo, haikupewa Misri, ilipewa Yusufu mgeni, akawa ndiye general manager, ndiye waziri wa nafaka zote Misri.
It wasn't given to the Egyptians. He was given to Joseph. He was the overall man, and he was in charge of everything.
Hakuna kitokacho wala kiingiacho bila Yusufu kusema.
There is nothing going in or out without Joseph's permission.
Haleluya.
Hallelujah.
Ugenini akawa yeye ndiye waziri mkuu.
He was the great man.
Hata wewe atakao waziri mkuu.
Don't you want to have the ranks as well?
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio Mungu anataka adhihirike maishani mwenu, katika ndoa zenu, katika biashara zenu.
That's why God wants to manifest in your lives, in your marriage, in your businesses.
Anaangalia ni nani
He looks who it is,
ashikaye amri yangu,
who holds the commands to manifest himself.
nijidhihirishe kwake. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Hapo mmefika sasa. Amen.
Amen.
Biashara kubwa ziko, kampuni kubwa kubwa ziko, madaraka makubwa yako, amani kwa ndoa iko, lakini anasema ashikaye amri yangu.
The great businesses are there, very big companies are there, and very many ranks are there. Peace in marriages is there, but the one who keeps his commands, he says, ye wives, be submissive.
Inasema enyi wake tiini waume zenu. Ana udhaifu gani?
No matter how he is, whatever deficiencies he's got, but be enabled.
Ana upungufu gani? Lakini ujaliwe. Haleluya.
Hallelujah.
Ujaliwe.
Be enabled.
Kweli mume hana mbele wala nyuma, hajafikia kufanikiwa kutimiza haja zako, lakini ukae kwa la Mungu.
It's true the husband, he's destitute and has not got prosperity to give your will, but stay in the word of God.
Lengo langu leo, najua kweli bazijua hizo amri zote, lakini lengo langu ni sasa kukaa sasa.
That my main subject, I know you know all the commands, but my subject is to tarry, to tarry, to tarry in the commands, to tarry in the commands, to tarry.
Kukaa humo kwa hizo, kukaa. Neno kukaa, kuweka kitu ukae.
The word tarry, to keep and sit.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee tena.
Read for us once again.
Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake.
He that hath my commandments and keepeth them, he it is that loveth me. And he that loveth me shall be loved of my Father, and I will love him, and will manifest myself to him. Jesus answered and said unto him, If a man love me, he will keep my words, and my Father will love him. He will come unto me and make our abode with him.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Absolutely.
Ninyi mkikaa katika neno langu,
If you stay in my word,
mahali pengine panasema na maneno yangu yakikaa ndani yenu, haya ombeni lolote mtakalo, Bwana atafanya.
another place is, and my words abide in you. Now pray for whatever you want, and the Lord will do it.
Kukaa
To tarry.
si leo umetoka, kesho umerudi, mara umependa, kesho ni uchungu.
Not today you've gone out, and today you're back again. You love, and tomorrow you are bitter.
Leo umeheshimu wazazi, kesho ni vita.
Today you honor your parents. Tomorrow you have fights.
Leo umependa mke.
Today you've loved your wife.
Mtu asiyekaa
One who doesn't abide.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mtaona mna imani kweli kwa Mungu wetu,
That's why you'll see you have faith in our God, and you have very long prayers, and you have so much counseling, but the word abiding.
na mna maombi marefu, na mna mashauri mengi, lakini neno kukaa. Haleluya. Hata mgeni anayeandaliwa ni yule aliyekaa.
Hallelujah. Even a visitor who is looked at is the one who has sat.
Si wewe umeenda kwa mji wa mtu
Not you, you've gone to someone's house
wenyewe huko karibu, hata umeingia kwa sebule ya wenyewe, hata wachukue masufuria, watafute masufuria, waanze kutafuta maziwa yako wapi na mboga ziko wapi.
and you knock. You've just gone to the living room and they're looking for the sufurias and start to look for where the milk is and where the relish is.
Ni wewe huyo umeketi sasa.
You've already sat.
Hata ukikuangalia huyu yaonekana huyu ni mgeni wa hapa huyu, lakini waongea huku unasimama.
And when they look at you, this is really a visitor. But you're talking while standing.
Amen.
Amen.
Haya, habari za siku nyingi, salama.
Okay, how have you been?
Haya, watoto hawana neno, wanajua huyu si wa hapa.
And how are the kids? They're okay? They know that this one doesn't belong here.
Amen.
Amen.
Hao watu wamekaa kidogo, mara wamesimama sasa.
Or people have sat for a little bit. You've already stood up.
Haya ni nini?
Oh, what is it?
Nilikuwa nafika Mariakani kidogo.
I was going to Mariakani.
Waenda Mariakani.
You're going to Mariakani, yes?
Umekaa kweli?
You have sat,
Hata wanawaza kuweka sufuria, mara umesimama.
and they're thinking of cooking for you.
Ni nini?
You've already stood up.
Alikuwa anaangalia kitu Mariakani.
Oh, I was going to Mariakani.
Nitarudi na hapa. Oh.
I'll pass by here.
Nitarudi na hapa eh.
You'll come back here, okay?
Hakubandikwi kitu.
And there's nothing that is prepared for you.
Maana hatujui kutoka huko wapita moja kwa moja.
Because you don't know whether you'll come back or not.
Lakini mgeni naye waziwa maziwa iko wapi?
But a visitor who is thought of where the milk is and where the relish is,
Na mboga ziko wapi? Maana zile tumekula wenyewe nazo wenyewe chakula hazifai mgeni.
because whatever we have taken is not beneficial to the visitor.
Ni yule ambaye amepewa kiti na akiangaliwa
It's the one who is given a seat. And when they look at them,
hata ana scroll simu yake tu.
they're just scrolling their phones.
Huyu si wa kuenda.
Now this one seems will be here for long.
Amewekewa TV hata ameanza kuangalia sasa.
And watches the television while seated.
Utaona watu wanaenda chemba.
And you'll see people going to the chamber.
Mamake Mariamu, yale maziwa yako wao yameisha.
So Mariam's mother, where is the milk?
Haya yameisha. Maana huyu aonekana si wa kuenda.
Because it seems like this one will not go.
Haya, umekunywa chai tena bado husemi inaenda, bado umeketi.
So you've taken tea and you're still seated. Okay.
Saa 6 inafika.
It's almost noon.
Onekana huyu ni wa hapa.
It seems this one will be staying here for long.
Ile mboga, basi hata kama zimebaki hizo mboga si za mgeni babake Mariamu, hizo mboga si za mgeni.
So if the relish is still remaining, it's not for the visitor.
Sasa na hela hatuna.
It's not for the visitor. And we don't have money.
Enda kwa mama yake Nino, kwa mzee Esau, maana mama wa kwake anafuga kuku.
Go to Esau, and the wife is rearing chicken.
Mwambie akukopeshe mmoja.
Tell her to give you one piece.
Mkitaka kuku kuna mama Esau pale, wa Esau.
We have
Mke wa Esau anafuga kuku, njoo ana biashara, mje mkinunua pale.
Esau's wife who has a business of rearing chicken.
Mimi nainua biashara nikijua unayo.
I uplift a business once you've got.
Promotion.
I promote business.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama una mgeni amekuja na huna mboga, pale jirani yangu usikia pale anachinja, anapika.
So if you have a visitor and you don't have relish, I have a neighbor there and the chickens are over there.
Muje hapo kama una mgeni.
Just come there if you have a visitor.
Na kama unataka keki ya harusi,
If you want a cake for a wedding, there is Sarah Kayadi.
kuna Sara Kayadi hapa. Promotion.
I'm promoting.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Mtu aliyekaa
One who has abide.
lakini mara mchungu na mkeo, mara kesho ni upendo.
Sometimes you are bitter with your wife and tomorrow you love.
Hakuna kitu kitafanyika hapa.
There is nothing that will come.
Hakuna kitu kitafanyika hapa.
There is nothing that will be done.
Hakuna kitu kitafanyika hapa.
There is nothing that will come.
Na ndio hasara ya wengi wenu.
And that's some, you stay here for counseling with the preachers, but tarrying in all that, abiding in that.
Mnashinda na wahubiri kushauriwa, lakini kukaa kwa hayo neno kukaa, ndio mtaona mnaomba mengi hayafanyiki.
That's why you'll pray so much and nothing happens.
Maana hamkai kwa ya Mungu.
Because you're not staying in the Word of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee leo tuko kwa Yohana tu.
Today we are in John.
Yohana huyo 15
Read for us John chapter 15,
12, uteremke hapo chini.
verse 12 downwards.
Mtu akaaye kukaa.
There is one who abides, abiding.
Haleluya.
Hallelujah.
Enyi waume, pendeni wake zenu na kumpa mke heshima, ni chombo kidhaifu, ndipo mtakuwa warithi wa uzima na maombi yenu hayatazuiliwa.
Ye husbands, love your wives and respect your wife. She is a weak vessel. That's when you're going to be inheritance of good, and your prayers will not be hindered.
Leo umempa heshima, kesho wewe ni mke gani?
Today you are respecting her.
Una maana hujakaa, hakuna kitu kitafanyika.
Tomorrow you say, which kind of wife are you? You have not abide. There is nothing that will be done.
Haleluya.
Hallelujah.
Utakuwa na plus plus nyingi kwa makompyuta yako na plus nyingi, hata waona nitapata pesa ndizo hizi, hata waona hapa nitafaulu.
You are going to have so many calculations in your computer and so many calculations, and you see you get money, and you'll see you'll prosper, and it will not happen.
Mipango hiyo haitafaulu hiyo. Maana mara umependa, mara umekaa kwa la Mungu kuheshimu, mara umesimama umejaa uchungu.
Because sometimes you love, sometimes you've come to the respect part, sometimes you have stood. You are now bitter.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini aliyekaa humo amejibiwaje?
But one who abides in there, and wherever they know, whatever they have been answered, whatever they have been told, whatever husband you are,
Amejibiwaje? Ameambiwaje? Wewe ni mume gani? Sasa hata kama ni mume gani, lakini mbona hatoki, yuko hapa?
even though he's what kind of a husband, they know that a woman is a weak.
Anajua mke ni mnyonge, hata hajaposema wewe ni mume gani, ni vile tu sijamtimizia haja zake.
Whenever she says, what kind of a husband are you? It's because I'm not giving her her desires.
Chuo kinasema yeye ni mnyonge dhaifu, niwe na akili kutimiza mahitaji yake.
And the Bible says that she's a weak vessel. Have the understanding to give her her needs.
Lakini wewe mume ujapojaa uchungu,
But when you're bitter as a husband and you stop eating,
hata ukose kula, yeye ndiye akose kula, lakini si wewe mwanaume.
it's for her to stop eating and not you.
Mwanaume ukasirike ndani ya nyumba, hata ukose kula, mke ndiye akose kula, wewe umbembeleze, maana yeye ni chombo kidhaifu.
As a man, you be angry in the house and you don't even eat. It's for the wife not to eat and for you to coerce her because she's a weak vessel.
Lakini mwanaume aziraye chakula, hata afanye kubembelezwa na mke, babake Francis ule, sitaki.
But a man who doesn't want to eat and coerce, why don't you eat, man?
Wewe ndiwe mwanamke.
Then you are now the woman.
Mwanamke. Wewe ndiwe mwanamke.
Then you're now the woman.
Hata wala blanketi ati mwache alale njaa.
You let him stay hungry.
Mwache alale na njaa.
Let him stay hungry.
Mwanamke huyu.
That's a woman, not a man.
Haleluya.
Hallelujah.
Mke ndiye wa kubembelezwa.
It's the woman to be coerced.
Lakini wewe mwanaume wasira chakula hata ufanye kuambiwa si ule wewe.
But you as a man, you stop eating, then you're now, let him stay hungry.
Muache na njaa. Mwache.
Leave him alone.
Yeye ndiye anafaa kuvaa rinda.
He's the one who deserves to put on a dress.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi nilikuwa nimeokoka na hilo, hata nikwazike namna gani,
I was saved from that. No matter how angry I am, I will not talk.
kuongea nitashindwa kabisa. Nitajaa kuimba imongovongo ngovo ya ajabu liko lango moja wazi lango la mbinguni, na wote waingiao watapata uzima.
I will sing a lot that there is power and power. There is a way through, a door to heaven. And all those who come in will get wellness.
Bezi mara solo mara ridhimu, mimi mmoja.
Bass and sometimes soloing and everything, the same person.
Lakini chakula
But when the food is ready,
ikiiva, maharagwe nimeleta mwenyewe, na sukuma nimeleta mwenyewe, na pojo nimeleta mwenyewe, nilale njaa?
and I brought the beans myself, and the relish I bought it, and the grams I brought, for me to go hungry,
Nimekula tayari, nimefagia sahani.
I have already ate to my fullness.
Ngovo ngovo.
There is power,
Lakini kuongea hapo ni mwanamke.
but speaking to someone who has annoyed me,
Kuongea na mtu amenikwaza, hapo ndio ilikuwa nimeanguka mtihani.
that's where I had failed.
Lakini chakula nzire, maharagwe nimekopa mwenyewe, nitalipa.
But for me not to eat, the beans that have been indebted, I will pay for them.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mnachelewa baraka na mema, maana haya ya Mungu mnayofundishwa haya hamuna kukaa.
That's why you delay in greatness and blessings, because whatever you are taught of God, you don't tarry in them.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hapo Yohana 15 uanze 12, teremke hapo chini.
Read for us John chapter 15 from verse 12.
Amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake. Lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni.
Basi
This is my commandment, that ye love one another as I have loved you. Greater love that no man than this, that a man lay down his life for his friends. Ye are my friends if ye do whatsoever I command you. Henceforth I call you not servants, for the servant knoweth not what his Lord doeth, but I have called you friends, for all things that I have heard of my Father I have made known unto you. Ye have not chosen me, but I have chosen you and ordained you, that ye should go and bring forth fruit, and that your fruit shall remain, that whatsoever ye shall ask of the Father in my name, he may give it to you. These things I command you, that ye love one another.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake.
He says there's no one with greater love than this, that a man lay down his life for his friends.
Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda ninayowaamuru.
Ye are my friends if you do whatsoever I command you.
Unamuomba Mungu wewe rafiki yake.
You are praying to God, are you his friend?
Unamuomba Bwana Yesu wewe rafiki yake.
You are praying to the Lord Jesus, are you his friend?
Mara uchungu, mara upendo, mara amani, mara vita, mara heshima kwa wazazi, mara dharau, mara upendo kwa mke, mara chuki.
Sometimes bitterness, sometimes love, sometimes peace, sometimes fight, sometimes honor to your parents, sometimes despise, sometimes love to your wife, sometimes hatred.
Uadui wa Kristo.
That's an enmity of Christ. He says, you didn't choose me, I chose you.
Anasema ninyi hamkunichagua mimi, mimi ndimi niliwachagua ninyi, nikawaweka mwende mkazae matunda na matunda yenu yapate kukaa.
And I put you to be ordained and for your fruits to remain.
Matunda gani? Sisi si miti, si miti sisi.
We are not trees. We are fruits.
Matunda kule kutimiza kwenu la Mungu kuwe kwa kudumu.
Doing that of God to be everlasting.
Amen.
Amen.
Upendo udumuo, utiifu kwa mume uliodumu, upendo kwa mke udumuo.
Love that is everlasting. Obedience that is everlasting. Love to the wife that is everlasting.
Amen.
Amen.
Tunda la upendo lidumulo, lidumulo,
The fruit of love that is everlasting.
lisilojua kukwazwa ni nini.
That doesn't know being offended.
Haleluya.
Hallelujah.
Mume ameleta kitu, hajaleta kitu, tunda la utiifu lidumulo, ukae humo.
A husband has brought something or not. The fruit of obedience is that. It's abiding in that.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema ndipo lolote mtakalomuomba Baba sasa atawapa, maana matunda yenu yanakaa.
He says, then whatever you pray to my Father, then he will give it to you. Because your fruits are abiding.
Matunda ni kule kutimiza la Mungu, upendo udumuo, amani idumuyo, heshima idumuyo.
Your fruits, it's doing that of God. Loving that is everlasting. Peace that is everlasting. Respect that is everlasting.
Si leo heshima, kesho dharau.
Not today honor, tomorrow despise.
Una matunda ambayo hayakai.
Your fruits that don't remain.
Mkulima akija haoni matunda.
When a farmer comes, they don't see the fruits.
Hata mti ndani ya shamba ambao leo ni muhula wa kuzaa umezaa upande mmoja,
Even a tree in the farm, that it is a time for it to give some things, but it doesn't.
kesho hakuna matunda kabisa.
Tomorrow, there is no fruits at all.
Kesho mkulima anakuja, aliupalilia kweli vizuri, anakuja ni wakati wa matunda, haoni kitu.
Tomorrow a farmer comes and has really cultivated and comes when it's time to be fruitful, but there's nothing.
Kesho ikifika ni muhula tena wa matunda, haukuzaa kila mahali, ni tawi moja.
Tomorrow comes, it's a day for the fruits, and there is nothing that has come.
Miti kama hiyo iko, ni tawi moja ndio lina maua, lakini kote halina.
It's just a leaf. Some of these trees are there. It's just a leaf that has the flowers, but everything else, there's nothing.
Uchukuliwa panga, mna waste space, na umenona mpaka huko, hata ungepanda mahindi ungevuna gunia zima hapo.
They take a sword. You are wasting a lot of space here. And it's so big that if you could have cultivated maize, you cut it down.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana hauna matunda yakaayo.
Because there are no fruits that remain.
Leo upendo, kesho chuki.
Today love, tomorrow hatred.
Leo amani, kesho hamna.
Today peace, tomorrow there's no peace.
Lakini anasema mimi nimewachagua, mimi ni mimi, mimi ndimi nimewachagua, muende mkazae matunda na matunda yenu yapate kukaa.
But he says, I have chosen you. I'm the one who chose you to go and be fruitful and the fruits to remain.
Haleluya!
Hallelujah.
Ili mumwombapo Baba jambo lolote lile aweze kufanya, maana kila saa matunda yenu anayaona.
So when you pray to my Father anything, so that he fulfills it. Because he sees your fruits every time.
Kila saa anaona tunda la upendo, kila saa anaona tunda la kusamehe, kila saa anaona tunda la kuachilia.
He sees the fruit of love every time. He sees the fruit of forgiveness every time. He sees the fruit of pardoning every time.
Hujui kukwazwa.
You don't know how to be offended.
Hata ukatukana jirani, wewe ni mjinga, una tunda la kuachilia.
Even though you are insulted that you are a fool, you pardon.
Hata watu waseme jirani yule ni mjinga naye.
And they said that this neighbor is a fool.
Mimi vile alivyonitukana jirani yule, ningempeleka polisi kabisa.
If he could have insulted me that way, then I could have taken him to the station.
Lakini wewe una tunda la kuachilia likaalo.
But you have a fruit of pardoning that remains.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema haya, muombe Baba sasa.
And then says, now pray to the Lord God.
Muombe Baba sasa.
And pray to my Father, and he will give you your desire.
Atawapeni haja yenu. Haya, muombe Baba sasa.
Now pray to him.
Haya, muombe Baba sasa.
Now pray to my Father.
Haya, muombe Baba sasa.
Now pray to my Father.
Haya, muombe Baba sasa.
Now pray to the Father.
Ndio wengi ninyi mnafundishwa.
That's why so many of you are taught.
Wahubiri wa Miracle leo watahubiri.
Pastors in Miracle preach, and then we remain for counseling the whole day.
Tena tunashinda mashauri mpaka jioni saa 12. Na ni wewe kila siku.
And you're the same person every day.
Haya ambayo Yesu haya unaagizwa ya Yesu haya.
All this that Jesus is commanding us.
Ndio Yesu anasema mimi siwaiti ninyi watumwa, maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini ninyi mmekuwa rafiki zangu kwa sababu yote niliyoyasikia kwa baba yangu niliwaambia.
That's why Jesus says, you are not longer servants, because a servant doesn't know whatever to do their Lord, but you are my friends because whatever I have of my Father, I have made you know.
Yote niliyosikia kwa baba yangu.
Whatever I heard from my Father,
Baba anasema enyi watoto tini wazazi wenu, niliwaambia mimi.
my Father says, ye children, obey your parents.
Heshimu baba na mama, hii ndio amri ya kwanza yenye ahadi.
Honor your father and mother. This is the first commandment.
Amtukanaye baba na mama yake amelaniwa.
Whoever insults the father and the mother is cursed.
Yote hayo mimi niliwaambia.
All those I told you.
Enyi wake tini waume zenu, na enyi waume pendeni wake zenu.
Ye wives, be submissive, and ye husband, love your wives.
Yesu anasema hayo yote mimi niliwaambia.
Jesus says, I told you all that.
Sasa mimi siwaiti watumwa tena, maana mtumwa hajui atendalo bwana wake.
So I no longer call you servants, because a servant doesn't know what they do.
Hayo yote mimi nimewaambia.
I have told you everything.
Sasa mkikaa kwa hayo, anasema nami nimewachagua sasa
Therefore, so if you abide in that, and I have now chosen you to do all that, and not only fulfilling and remain in them.
mkatimize hayo, na sikuyatimiza tu, mkae kwa hayo. Ndio maana zaeni matunda na matunda yenu yakae, maana yake kutunza
That's why you are told to be fruitful and the fruits to remain, meaning to keep it, to uphold it.
haya. Ili sasa mumuombapo Baba Mungu lolote atafanya, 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 atafanya.
Then, when you pray to the Lord God, whatever, He will surely do it. He'll surely do it. He will do it. He'll surely do it.
Haleluya, haleluya,
Hallelujah. Hallelujah.
atafanya.
He will do it.
Ndio wengi Mungu mna maombi mengi na mnaombewa mengi, tunawaombea mengi, lakini maadui wa Kristo Yesu.
That's why so many of you, you have so many prayers and you have prayed a lot. We pray a lot for you. But you're enemies of the Christ Jesus.
Kesho Yesu akija, haoni tunda la upendo kwa mke liko hapa, anaona vita vimejaa pale.
When Jesus comes tomorrow, he doesn't see the fruit of love in you. He sees a lot of fights in you.
Ni mke gani huyu?
Which kind of wife is this?
Hata waenda Mombasa kibaruani huku huna amani, maana mke ametamka nyonge hili na nyonge hili,
You are going to work in Mombasa and you're not having peace because your wife has insulted you.
hakuna tunda tena la kupenda.
There is no fruit of love anymore.
Yesu anashangaa, jana ulipenda, leo tunda hilo hamna.
And Jesus is surprised. You loved yesterday. Today you don't have that fruit.
Huku umejaa mipango mingi na plus plus nyingi,
And you have so many plans and so many calculations.
una ujuzi mwingi wa biashara
You are so well known in businesses.
na mahesabu mengi wayajua, hata ulisomea business studies, hata una bachelor.
And so many calculations, you even studied business and you have a bachelor degree.
Bachelor yako haitafaulu kitu,
Your bachelor will be nothing to you.
maana una bachelor kweli, lakini hiyo bachelor yako ndani haina neno heshima kwa mke, haina upendo kwa mtu, haina utiifu kwa mume.
Because you have a bachelor, but together with that, you don't have honor with your, it doesn't have love. It doesn't have obedience to God.
Mara leo una matunda hayo, kesho matunda hayo hakuna.
Today you have that fruit. Tomorrow you no longer have those fruits. He says, I chose you to go and be fruitful
Anasema mimi niliwachagua ninyi muende mkazae matunda na matunda yenu yakae,
and the fruits to remain,
ili mkimwomba Baba juu mbinguni atimize mnayotaka.
so that when you pray to your Father in heaven, to fulfill whatever you want.
Haleluya!
Hallelujah.
Mimi ni mwalimu, teacher, professor.
I am a teacher, a teacher, a professor.
Hallelujah.
Hallelujah.
I am teaching the word of God.
Nafundisha neno la Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ndio husema mara nyingine leta blackboard hapa.
That's why I say we should have a blackboard here.
Hata ndugu mmoja alikuwa atakununulia blackboard kutoka huko Canada,
And there's one brethren from Canada who wanted to buy a blackboard here, so that I teach the word faith.
nifundishe neno imani. Akaniuliza, kweli niambie bei black hiyo board wataka ni pesa ngapi?
And he asked for the amount of the blackboard.
Nikamwambia board ni huo moyo wako huo unaotoa.
And the blackboard is your heart.
Blackboard ni hiyo roho yako.
The blackboard is your heart.
Ujaliwe kupokea haya ya Yesu, yaandikwe humo, yasifutike, ukae kwa hayo.
Be enabled to receive that of Jesus. To be written and not be rubbed and tarry in that.
Haya, mwite Baba Mungu wa mwanzilishi, atafanya, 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 atafanya.
Then call our father of missionary. He'll surely do it. He'll surely do it.
Leteni zaka kamili ghalani, kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, muone kama sitamwagieni baraka hata msiwe na maana.
Bring full tithe in my house and try me in this way and see if I'll not bless you.
Tunda hilo liwe kwako Na likae.
That fruit, let it be in you And let it remain.
Umepungukiwa, tunda hilo lionekane na Bwana Yesu.
Whether you have deficiencies, let that fruit be seen.
Una vingi, kwa uchache wako unatimiza.
You have so many, with the little you have, do it.
Kwa wingi wako tunda hilo Yesu akija liko.
With the plentiful that you've got, fulfill that fruit.
Kuna upungufu, Yesu aone una tunda hilo lile.
There are deficiencies, Jesus to see that fruit.
Haya, muombe Baba Mungu.
Now pray to the Lord God.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Siku za vingi tunda hilo la zaka liko pale pale.
When there is plenty, let that fruit of alms be there.
Umepungukiwa ni mamia, useme wacha nigoje vingi, bado una mwaminifu kwa hilo hilo.
You have deficiencies, you don't say you are eating for the Lord, you still believe in the same way.
Oho, una matunda kweli umezaa, lakini ambayo ni yamekaa.
Okay? You have the fruits that you've got, but whatever has remained, every time when the farmer who comes as Jesus, they see that fruit being there.
Kila wakati mkulima akija ni Bwana Yesu, anaona tunda hilo liko. Amen.
Amen.
Haya, muombe Baba.
Now pray to my Father.
Baba, biashara yangu hii plus plus zangu haiingiliani, naomba unifanikishe.
Okay, Father, my business and all my calculations, I'm asking you to prosper me.
Utaona Mungu anafanikisha.
You'll see God manifesting himself.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Maana anaona huyu ni mwaminifu hata kwa kile kidogo.
Hallelujah. Because he sees this man is good in the little that he's got.
Siku za upungufu bado ni mwaminifu.
During the deficiency is still good.
Siku za vingi bado ni mwaminifu.
When there is plenty, he still does it.
Ana matunda yaliyokaa.
He has the fruit that has remained.
Amen.
Amen.
Haya, muombe Baba Mungu.
Now pray to the Father Lord.
Muombe Baba Mungu.
Pray to the Father Lord.
Muombe Baba Mungu.
Pray to the Father Lord.
Anasema tusomee tena hapo, hawajasikia hawa.
He says, read for us, they've not yet heard.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Ndio, jipime nafsi yako.
Hallelujah. So weigh yourself.
Mimi nina imani kwa Mungu wa baba mwanzilishi, lakini mbona niombayo na niombewayo hayaji?
I have the faith in the God of founder, but whatever I pray and I'm being prayed for, they don't come to me.
Naye alisema
And he said,
mkiomba mtapata, mkitafuta mtaona, mkibisha kitafunguliwa.
whence you pray, you'll get. When you seek, you shall find. When you knock, it shall be opened.
Nasi ni wanawe, anatupenda, lakini mbona nitafute nisipate?
If it's the children, he loves us. But how comes I seek and I don't find?
Una bidii kweli, haleluya, lakini unamtenda Mungu dhambi.
You have the diligence, truly. Hallelujah. But you are sinning against God.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Matunda yako hayaonekani kila siku,
Your fruits are not seen every day.
mara amani, mara vita.
We have peace, sometimes fight.
Umekuwa adui kwa Kristo Yesu.
So you are now an enemy to the Lord Jesus Christ.
Ndio mimi nilikuwa hapa, uponyaji wangu ni wa nusu nusu.
That's why I was here, but my healing was halfway done.
Mara magonjwa yamerudi, mara uzima, mara umerudi.
Sometimes I have the sickness back, sometimes wellness. Sometimes it has come back because I had no fruit that remains.
Maana nilikuwa sina matunda ya kaayo. Upendo wangu nyumbani mwangu ulikuwa si wa kukaa.
My
Upendo wa nyumbani mwangu ulikuwa si wa kukaa.
love at home was not remaining.
Ni mtu wa uchungu wa haraka.
I was always bitter very fast.
Wokovu wangu ni chakula kipikwa nala,
My salvation is when the food is prepared, I eat.
lakini kuongea, mtu amenikosea, ametamka visivyo, sitamwambia, lakini uchungu hapa moyoni.
But speaking up, one has wronged me and spoke what's not good to me. I'll not tell them, but bitterness in my heart.
Kwani hata ajibu vile au atende vile, kwa nini na imekuweje?
Even though he answers me that way or does whatever they do, why? And how has it been?
Siku moja nikaitwa na mjumbe pale, Rimba, maneno si chumvi, unene yakolee tayari, uwe na kufundisha kusikochoka.
One day I was called by the messenger of the Lord, Rimba, word does not salt to speak for them to be good. You should be teaching without tiring.
Haya unayoingia uchungu na mwenzako,
Whatever you are bitter with your partner,
yaweza kuwa ulizungumza siku moja tu,
you can have spoken one day.
ulizungumza siku moja, mimi nataka uwe ukifanya hivi.
You just spoke one day. I want you to be doing this.
Yeye ni mwanadamu
She's also a human being.
na mwanadamu usahau.
And a human being forgets.
Na mimi ilikuwa tabia yangu, nikiongea jambo mara moja nataka mtu ashike tayari.
And I used to have a habit. When I speak once, you should uphold to that.
Nikionya mtu nataka ashike tayari.
When I want someone, you have to uphold to that.
Sitaki kurudia kitu.
I don't want to repeat once again.
Nikisema mimi huwa nataka uwe ukifanya hivi, sirudii tena, mwaka enda mwaka rudi.
When I say I want you to be doing this, I will not repeat.
Sasa nitabaki kulaumu tu, na kwa nini hakufanya?
So I'll always blame. And how comes you didn't do?
Na mimi nilisema.
And I said.
Nikaambiwa yeye ni mwanadamu na mwanadamu husahau, lakini uwe na kufundisha kwa kurudia, uwe na kuongea kwa kurudia.
Then I was told that she is a human being. And a human being forgets. But always teach repeatedly and speak repeatedly.
Jamani, mimi nilisema nataka meza itandikwe hivi, nataka hiki kiwe hivi.
Okay, I said, I want this to be done. I want this to be done.
Pengine hata ni mtoto amesukuma kitambaa imeanguka, wewe umejaa uchungu tu.
Or maybe a child has fallen off the, you are now bitter in you.
Haleluya.
Hallelujah.
Oh.
Haleluya.
Hallelujah.
Ikawa kila saa ni kwe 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 kwe.
So every time I used to be asthmatic and asthma, I have confessed all curses, bitterness to my parents,
Nimeungama laana zote za uchungu kwa wazazi, za kuchukia watu kwamba ni wachawi na kuwawazia wafe, zote nimeungama.
hating people that they're witch doctors, and thinking of them to die. I have confessed all that.
Lakini mara wiki moja ni mzima, mara wiki nyingine ugonjwa umerudi, maana matunda yangu hayakai.
But sometimes one week I'm okay, and one week the sickness has come back because my fruit doesn't remain.
Mara nimesimama niko nje ya neno upendo,
Sometimes I stand and I'm out of the word love.
si mgeni aliyekaa.
It's not a visitor who stays.
Nikaona niko hapa tena, nikashangaza watu wa Mungu, nikashangaza hata missionary, nikashangaza hata mjumbe, nikashangaza hata mchungaji.
Then I knew I'm here, and I really amazed the people of God. I surprised missionary. I surprised the messenger of the Lord. I surprised the shepherd of the Lord.
Lakini 2001 mchungaji akahubiri, Disemba hiyo akahubiri, Disemba hiyo akahubiri.
But in 2001, and the shepherd of the Lord preached. That December he really preached. On that December he really preached.
Haleluya! Mpaka masikio yakazibuka.
Hallelujah. Until my ears opened up.
Na ndio asima ikaja ile kabisa ya mwisho.
And that's when now the asthma came exceedingly.
Lakini Disemba hiyo ya 2001
But during that December in 2001, then my ears had opened up.
ikawa masikio yamezibuka, nikapata amani.
I got peace.
Amen.
Amen.
Nikafahamu mimi ni mwenye dhambi jamani.
And I knew that I'm a sinner.
Nikaacha kuhesabu makosa wa nyumbani mwangu,
And I stopped counting the wrongs of my fellow people.
maana kwa hakika hakuwa na makosa.
Because truly she was not wrong.
Mimi ndimi nilikuwa na laana ya uchungu,
I was the one who had a curse of bitterness.
ilikuwa haijatakasika.
It had not been cleansed.
Fahamu zikaja, nikajua mimi ndimi mwenye dhambi, mke wangu hana hatia.
And know-how came, and I knew that I'm the sinner. My wife has no wrong.
Ndani kukaumbika bonde.
And there was a valley built in me.
Nikaona mkutano umeisha wa Christmas huo, nimepata amani.
And I saw the December crusade having ended. I had got peace.
Nilikuwa mtu wa kulaumu laumu, kulaumu laumu, kuhukumu watu.
I was always blaming and judging people.
Nikaona nimepata amani na watu wote.
Then I saw myself having peace.
Ndio baada ya mkutano huo tarehe 30 nikawa nimetumwa VOK.
Then after the crusade, that was on 30th, I had been sent to VOK.
Asma ikaanza huko.
And asthma began while I was there.
Nahubiri huku nasikia kifua ni kizito, kifua ni kizito.
I was preaching with a congested chest.
Nikajua tayari hiyo ishara hiyo ikija huwa sitalala.
Then I knew if this sign comes, then I will not sleep.
Nikakaa mashauri, jioni ikafika, kifua ni kizito.
I stayed for counseling. Then evening came, and
Basi ikawa ndio inafuliza sasa.
so it was now going on.
Nikaja nyumbani, usingizi hamna.
Then I came home, and I didn't get sleep.
Ndio ilikuja ile ya mwisho.
Then it came exceedingly.
Lakini ajabu ikawa ndani mwangu nimejaliwa tunda la amani la kukaa.
And the amazing part, in my heart, I had the fruit of peace, of remaining.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndani mwangu kumeumbika bonde, nikawa nimeumbika amani na watu wote.
In my heart, I had the valley, and peace had come in me with all people.
Ile laana ya manunguniko imeondoka.
And the curse of murmuring had gone away,
Maana mchungaji wakati huo alihubiri kwa ndani sana neno laana ya uchungu wa rohoni kwa wazazi.
because the shepherd of the Lord really preached the curse of bitterness of the parents.
Haleluya.
Hallelujah.
Tena akaongeza tena kule Malindi 2003.
And then he also preached in Malindi.
Amen.
Amen.
Nilipojaliwa tunda la amani lidumulo, lidumulo, lisilojua kukwazwa,
When I was enabled, the fruit of peace that tarries, that remains, that doesn't know to be insulted, to be offended, that doesn't know to be taken wrongly.
lisilojua kufanyiwa kombo. Amen.
Amen.
Lenye kuachilia,
That pardons,
lisilohesabu mabaya mwingine.
that does not count the wrongs of the other person.
Niliumbika hivyo siku hizo mimi.
That was created in me.
Hata wakaniambia mjinga pambavu, hapa ndani mwangu hapa ni mjinga kweli.
Even though you may call me a fool, inside of me,
Ndio maana Yesu alikuja.
I'm really a fool, and that's why Jesus came.
Yesu alikuja kuokoa wajinga.
Jesus came to save the fools.
Sisikii kweli kukwazika mimi.
I don't feel offended.
Na sikuwa hivyo.
And that's not how I was.
Hata unaambia mjinga, hakuna mjinga kama wewe, nasikia amani mimi.
When you insult me and tell me I'm a fool, there is no fool like you. I just feel peace.
Ni kweli Yesu alikuja kuokoa wajinga kama mimi.
It's truly Jesus came to save fools like me.
Ule ujinga, ule uchungu wa zamani Yesu aliniondolea tunda la kukaa.
And the bitterness that I had long a time ago, Jesus took it away.
Na kutoka siku hiyo nilipoombewa asma ipone kamili na ishara za TB, Bwana Yesu, kwa sababu ninazaa matunda ya kuachilia ya kudumu tangu nyumbani mwangu hata nje, uzima ulikuja tele kwa jina la Yesu.
And since then, when I was prayed for asthma and all the signs of the tuberculosis, the Lord Jesus, because I was being fruitful of pardoning that remains, since my home and everywhere, and wellness came abundantly in the name of Jesus.
Siku Kwamba siumwi.
It's not like I don't get sick.
Haleluya. Hata wiki mbili tatu zilikuja hapa nikakohoa, nikakohoa.
Hallelujah. Even 2 weeks back, I was really coughing a lot.
Lakini nikiangalia moyoni mwangu ni amani.
But in my heart, I just saw peace.
Nikakumbuka la Mungu linasema pepo mchafu atokapo mtu huzunguka mahali pasipo maji, alafu tembea.
Then I remember that of God. When a devil gets out of someone and goes wherever there is no water and walks and walks, and they'll go back to their home where they had chased me away, where I had done my, where there was bitterness and hatred and murmuring, and they chased me away and closed all doors.
Akasema nitarudi kwangu nyumbani kule walikonifukuza, nilikokuwa ambako nimefanya kiti changu, kulikokuwa kumejaa uchungu na chuki na manunguniko, wakanifukuza, wakaziba milango. Wacha nirudi kama amekaa kwa kusamehe sasa.
Let me go and see if they have remained in forgiveness.
Shetani hurudi, hurudi shetani.
The devil comes back.
Nikajua amerudi,
And I knew that he has come back to see if there is a watch guard.
aone kama kuna mlinzi. Anasema akikuta kumefagiwa, akikuta kumefagiliwa,
When they see that it's swept, when he has seen that it has already been swept, it's already swept, but there is no watchman.
kumefagiliwa, lakini hakuna watchman. Amen.
Yeah.
Watchman, je, mtu huyu bado tunda la amani liko hapa
The guard, is this person, is the fruit of peace still in them?
au tunda la uchungu limerudi?
Or the fruit of bitterness has come back?
Akikuta hakuna watchman.
If they see that there is no guard, the watchman is the faith.
Watchman ni imani. Hata ishara hizo zije, lakini unakiri Yesu ni Bwana.
Even when the signs come, but you confess Jesus is Lord, the devil, you are overcome, and then
Shetani umeshindwa kwa jina la Yesu. Alafu uko kwa la Yesu.
you are in that of Jesus.
Amen.
Amen.
Ataangalia,
He'll just be looking around. Okay?
hapa hapakalike hapa.
Then we can't stay here.
Tarudi na nyuma pole pole.
He'll go backward slowly.
Lakini akiona kumefagiliwa lakini hakuna watchman, kumejaa kutetemeka, ugonjwa wangu umerudi.
But when see that it has already been swept, but there is no watch guard, just worrying that my sickness has come back.
Hakuna neno angaa shetani umeshindwa.
There is no word that you have been overcome, rejecting the devil.
Hakuna kupinga shetani. Hata unaoitwa ni ugonjwa wako.
And then you call it your disease.
Oh, hata kumbe anaita ni ugonjwa wake.
So he says that's his disease.
Kinasema ataita wenzake saba, njoni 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 patupu.
He says he'll call the other 7 people, come here, it's empty.
Hata anasema sisi ni wake.
Then he said that we are his.
Njoni saba wengine tena wenye nguvu zaidi.
Come here. 7 others who are stronger.
Hali yake ya mwisho mtu huyu, Biblia inasema itakuwa mbovu hata kuliko ile ya kwanza.
And the last part of this person will even be worse than before.
Maana wakija wanakita mizizi nge.
Because when they come, they now stay there.
Naona mnaniangalia, asante sana kwa kutolala. Nashukuru sioni mtu analala hapa.
I'm not seeing people sleeping. Thank you so much.
Haleluya!
Hallelujah.
Asante.
Thank you.
Asante kwa kuwa macho.
Thank you for being awake.
Haleluya!
Hallelujah.
Asante sana.
Thank you so much.
Mungu awabariki.
May God bless you.
Mungu wa
The God of.
hakuna furaha kubwa kuliko uombe na uone jawabu limekuja.
There is no exceeding joy that you pray and you see an answer coming.
Na ndio Biblia ya Mungu anatuambia, ombeni mtapata, bisheni mtafunguliwa, tafuteni mtaona.
That's why the Bible tells us, pray whatever, knock it shall be open, seek you shall find.
Ni wewe.
It's you.
Lakini anasema mimi nimewachagua, si ninyi mlionichagua kwanza.
But he says, I have chosen you. It's not you who chose me.
Muende mkazae matunda, tena matunda yenu yakae.
For you to be fruitful and the fruits to remain. To remain.
Yakae. Sasa matunda yenu yamekaa.
So the fruits have remained.
Amen. Tunda la upendo liko humo kila siku.
Amen. The fruit of peace is of love is there.
Tunda la amani na watu hapo ndani halichakai.
The fruit of peace is there.
Tunda la utiifu kwa mume hapo ndani halichakai.
The fruit of submissiveness is there.
Tunda la upendo kwa mke hapo ndani halichakai.
The fruit of love to your wife is still there.
Tunda la kutolea Mungu hapo ndani halichakai.
The fruit of giving to God is still there.
Haya, muombeni Baba sasa.
Okay, now pray to the Lord.
Muombeni Baba hizo shida zenu, Bwana atafanya, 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 atafanya.
Pray to my Father, your problems. The Lord will do it. The Lord will do it.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana akanijalia tunda la kukaa.
The Lord gave me the fruit of remaining.
Yaani mpaka kesho mimi sijui kukwazika na mtu.
Until today, I'm never offended with anybody.
Haleluya.
Hallelujah.
Nami ndimi nilikuwa namba 1, namba 1.
And I was the first.
Hata mtu ameonywa,
Even someone has been warned.
hata mwenye kumuonya anamsalimia, Bwana asifiwe ndugu.
And the person who has warned is greeting them, praise God.
Mimi simpi mkono.
I don't give them my hand.
Imekuweje mtu afanye jambo hili na yuko mbele za mafundisho huyo?
How come such a person does such a thing and is before the teaching?
Nasikia ndugu huyo nimemkata kabisa mimi.
I feel being cut off with that brother.
Mtu unakaa kwa mafundisho ya missionary tena utende hili kivipi?
You're staying with the missionary, and yet you do this. Why?
Hata missionary mwenyewe anamwambia Bwana siwe ndugu.
And missionary still tells them, praise God, that he warned and still greets the same person.
Yeye jana alikemea, tena yeye anasalimia ndugu huyu, maana hachukii huyu mtu, alikemea ule ubaya ndani mwake, lakini huyo mtu ni mzuri.
Because he doesn't hate this person. He rebuked the badness, but this person is good.
Mimi mtu huyo nimemchukia,
Then I hate such a person.
niliona uzima haumo kila saa.
I had no wellness all the time.
Na Waswahili wanasema
And the wise men say,
ukiona fisi amekula yule mgonjwa, wewe mzima ziba mlango na magogo.
when you see the hare have been eaten the visitor, you who is well, close down your door with the woods.
Fisi kama amekula yule mgonjwa, wewe mzima funga mlango na magogo.
When the hare has eaten up the sick, you who is good, close your door.
Usidharau mtu maana ana unyonge.
Don't despise anybody who is weak.
Dharau Mungu maana mtu maana ametatizika katika dhambi.
Don't despise anybody who has fallen in sin.
Usidharau.
Don't despise.
Aliyekuwezesha wewe ni Bwana Yesu, hatuwezi wenyewe sisi.
What the one who enabled us is the Lord Jesus. We can't do it.
Yesu alisema ninyi bila mimi hamwezi kufanya kitu.
Jesus said, without me, you can't do anything.
Bila mimi hamwezi chochote.
Without me, you can't do anything.
Ukiona wewe umewezeshwa kushinda dhambi, uwezo huo aliokupa ni Bwana Yesu.
When you have been enabled to overcome sin, that ability, it's the Lord Jesus who gave him.
Muombe yule ambaye hajaweza, usimdharau.
Pray for the one who is unable. Don't despise them.
Naweza kuona leo una manyonge mengi na kulalamika kwa mengi, maana uliishi mtu usiyehurumia wanyonge.
You can see today, you have so many things and being blamed from so many things because you don't have mercy.
Kwa nini? Why? Kwa nini?
Why? Why?
Wewe nawe ni mwanadamu.
You are still a human being.
Fisi amekula mnyonge,
When the hare has taken the weak one, then close your door with the logs.
ziba mlango na magogo. Usiseme wacha mimi nilale mlango wazi.
Don't say you want to sleep with the door open and let it come.
Nalije nimeweka panga langu pale.
I have put my sword.
Wataamka asubuhi mguu uko huku tamburu.
They'll wake up in the morning and the leg is on the other side.
Maana yake usidharau mnyonge, usidharau mnyonge, dharau mwe watu wa kupendana, kupendana na kuhurumiana na kuombeana.
Meaning, don't despise the weak. Love each other and pray for each other.
Haleluya!
Hallelujah.
Hataweza kuwa humu una manyonge mengi, uliungama laana nyingi, kumbe dhambi yako ni dharau.
You can be here. You have so many weaknesses. You confessed a lot of curses, but your sin is despised.
Dharau, dharau, dharau.
Despising, despising, despising.
Mimi dhambi hiyo nilikuwa nayo, kuchukia mtu maana ametenda maovu,
I had that sin a lot. Hating someone who has done evil.
nikajikuta na manyonge mengi hapa.
And I had so many weaknesses with me.
Sikuwa na tunda la kuhurumia mwingine,
I didn't have the fruit of feeling mercy.
sikuwa na tunda la kuhurumia wanyonge.
I didn't have the fruit of mercy with the weak.
Tunda hilo sikuwa nalo mimi.
I didn't have that fruit with me.
Tunda hilo la kuhurumia wanyonge sikuwa nalo,
The fruit of being merciful with other people, I didn't have it.
sikuwa nalo tunda hilo.
I didn't have that fruit.
Nilikuwa na tunda la kudharau watu, na tunda la dharau la shetani.
I was always despising. And the fruit of despise is of the devil.
Haleluya!
Hallelujah.
Je, wewe una matunda ya Bwana Yesu?
Do you have the fruits of the Lord Jesus?
Amen.
Amen.
Na yamekaa.
And they have remained, the word remaining, tarrying.
Neno kukaa, kukaa. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu kaa ndani yenu.
When you abide in me and my words abide in you,
Anasema hivyo tena katika hapo hapo tu 7.
it says in the same verse, if you abide in the word abiding.
Ninyi mkikaa ndani yangu. Neno kukaa, ndio maana waomba mengi hayaji.
That's why you're praying for so much and it doesn't come.
Maana nyumbani mwako mara amani, mara mke ni vita, ndio una haja nyingi haziji.
Sometimes peace in your home. Sometimes you fight with your wife. That's why so many needs don't come.
Mwambie Bwana Yesu mchana wa leo, kweli ninazaa matunda lakini si ya kukaa.
Tell the Lord Jesus this afternoon, I truly have the fruits, but they don't remain.
Uniumbie moyo mchana wa leo.
Create in me this afternoon a heart.
Haleluya!
Hallelujah.
Uliona matunda yakaayo.
That fruits that remain.
Haleluya! Na hatuwezi wenyewe, atuwezeshaye ni Bwana Yesu.
Hallelujah. And we cannot be able to do it on our own. The one who enables us is the Lord Jesus.
Hatuwezi wenyewe, hatuwezi wenyewe.
We cannot do it on our own. We cannot do it on our own.
Tusomee hapo tumalize.
Read for us, we finish up.
Neno kukaa.
The word abiding.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Vijana mwataka baraka nyingi, kazi kubwa kubwa, lakini mko nje na la Yesu.
Young men, you have so much blessing, so many good works, but you are outside with that of Jesus.
Mnayoyafanya hata wazazi wanahuzunika.
Whatever you do, even your parents are really sorrowful.
Mnaishi humu humu magesti humu humu humu, na kuangushana humu humu wasichana na wandugu, mipango ya kando, ndio mnakausha mvua isinyeshe.
You stay here in the guest houses, and you're always doing so much and a lot of infidelity. That's why you're making the rains not to come.
Ukiuza gunia la mahindi, hiyo pesa badala ya ngaa kuletea mama chakula, mnaenda nazo huko Nairobi
When you sell a bag of maize, instead of using the money to bring to your mother, you go with it to Nairobi and Malindi.
na Malindi, mnakausha mvua kwa nini?
Why are you making the rains dry up?
Amen.
Amen.
Itanyesha kwa wale wachache, lakini wewe hutavuna.
It's going to rain to the few, but you'll not be able to cultivate.
Kwani wewe uzuie watu wakose chakula kwa nini?
Why should you stop people from getting food?
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee.
Read for us.
Amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake. Lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni.
This is my commandment, that ye love one another as I have loved you. Greater love hath no man than this, that a man lay down his life for his friends. Ye are my friends if ye do whatsoever I command you. Henceforth I call you not servants, for the servant knoweth not what his Lord doeth. But I have called you friends, for all things that I have heard of my Father I have made known unto you. Ye have not chosen me, but I have chosen you and ordained you that ye should go and bring forth fruit, that your fruit should remain, that whatsoever ye shall ask of the Father in my name, he may give it to you.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio nimekwambia ni furaha ya namna gani, na ni njaa ya kila Mkristo chini ya jua, aombalo Mungu atimize, na ni amri yake Bwana Yesu.
That's why I've told you what kind of joy, of hunger of every Christian, whatever they pray God to do it. And it's the command of Jesus.
Narudia kusema tu, yeye alisema katika Mathayo 7, ombeni mtapata, bisheni mtafunguliwa, tafuteni mtaona.
And I repeat that he said in Matthew 7, pray for whatever you seek, it shall be open. Seek, you shall find.
Si mhubiri tu aombe, ni wewe uaminie.
It's not for the preacher to pray. It's for you.
Yesu anasema omba utapata, bisha utafunguliwa, tafuta utaona.
For you who believes, pray and you'll get. Knock and you shall. Seek, you shall see.
Utaona Mkristo wa zamani ana imani kweli kwa Mungu, lakini hata ameamka asubuhi, maana tu mwili uko moto, mwili uko moto.
You'll see a Christian really has the faith in God, but having woken up in the morning, just the child with the
Ile hakika ya kuomba shetani umeshinda kwa jina la Yesu.
having the assurance of praying that the devil has been overcome, for you to close your eyes and say, ye devil that has stayed in my child and have and not be able to suckle, in the name of Jesus, come out.
Angaa ufunge macho useme, wewe shetani ambaye umelalia mwanangu, umenyang'anya kula kwa amani, kunyonya kwa amani, kwa jina la Yesu toka. Utaona mwingine na wasiwasi, ni mhubiri yuko wapi?
You see they're already worried. Where is the preacher?
Pastor yuko wapi?
Where is the pastor?
Alisema ombeni mtapata, bisheni mtafunguliwa, tafuteni mtaona.
He said, pray you shall receive. Knock it shall be opened. Seek you shall find.
Akina nani?
Who are those?
Wewe uaminie kwamba Yesu ni Bwana.
You who believe that Jesus is Lord.
Mbona hamuna ujasiri huo?
Why don't you have that bravery?
Maana unahukumika na dhambi.
Because you're being condemned with the sin.
Huna matunda yapasayo toba.
You don't have the fruit that requires repentance.
Na hata kama kuna jambo hukumika nalo, kule moyoni omba Mungu nisamehe kwa vita nilivyofanya navyo jana kwa mke wangu.
Even though there's a thing that you're being condemned with, in your heart pray to God to forgive you for the fights that you had.
Ukijaliwa toba kule moyoni, ombea mwana.
When you enable the repentance, pray for your child.
Pastor mmoja alipiga simu kutoka huko Kwale
There's a pastor who called from Kwale on Friday.
juzi Ijumaa, anasema niko hali mbaya, kichwa.
He said, I'm in a bad condition, a headache.
Hata mzee Zia akanambia basi amepiga simu huyo, kaketi baba.
And elders here said that he's cold.
Hata anasema kama ingewezekana apate tikiti aende nyumbani.
And he says, if it's possible, let him get the fare back home.
Kawaza sasa nyumbani ndio kupona.
So I thought, does going home
Huko nyumbani ndio shetani hakuna huko.
does it mean at home the devil is not there?
Ni sawa, anaweza kwenda.
It's okay, he can go home.
Nikampigia simu.
I called him.
Aya baba, ni vipi? Anasema niko hali mbaya, kichwa, hata niko kitandani.
Okay, what is it? I'm in a very bad condition, a headache. I'm even in bed.
Na uko na nani hapo?
So whom are you with?
Hapa natunzwa, lakini hali yangu si nzuri.
I'm being taken care of, but my condition is not good.
Kichwa kinatwanga kabisa na mwili umekosa nguvu.
I have a very bad headache.
Kwa hivyo wataka uende nyumbani?
So do you want to go home?
Masaa yameenda.
He says, it's already late.
Naomba tu niombee, ingine kesho ndio naweza kwenda.
I ask you to pray for me so that I can go maybe tomorrow.
Sasa utakalo ni uzima.
So whatever you want is wellness, yes.
Haya, funga macho ndugu.
Okay, close your eyes.
Vita viko chini ya jua.
The fights are under the sun.
Yesu alisema dhiki iko chini ya jua.
Jesus said that tribulations are there under the sun.
Jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu.
But give I overcame the world.
Funga macho.
Close your eyes.
Alisema tukiomba lolote kwa jina lake Bwana Yesu atafanya.
And he says, whatever we pray in the name of the Lord, He will do it.
Haya, tukaomba.
Then we prayed.
Wewe shetani umeshindwa kwa jina la Yesu.
You devil have overcome in the name of Jesus.
Na unapoomba una quote in brackets
So when you pray, you're quoting in brackets
la Mungu hapo ndani.
that of God.
Nikaomba, Mungu wa baba mwanzilishi, mama mwanzilishi,
I prayed, oh God of our founder father and our founder mother,
katika Yakobo ulisema mtu wa kwetu amekuwa hawezi,
in James, you said, when someone of our own is unable
ameomba dua
and they have prayed,
na achangamuke,
let them be joyful
aimbe zaburi, lakini bado hawezi, aite wazee wa kanisa.
and sing psalms. But they are unable, let them call the church elders,
Yaani
meaning that they have prayed, they have prayed, and they have a joyful heart.
ameomba dua, ana moyo wa kuchangamuka, haya aimbe imongovo ngovo ngovo ya ajabu, maana anaamini nimepata.
Let them sing that there is power because they are believing that they've got.
Lakini bado aite wazee, maana kuamini anaamini, tumaini lake liko kwa Mungu, lakini hajachangamuka.
But still, let them call the elders. And they believe his hope is in God, but they are joyful.
Aite wazee, wakiomba kwa imani, mgonjwa huyo atainuka, na hata kama liko neno Bwana atasamehe.
Let them call the elders. When they pray with faith, and that sick person will rise. And even though there is a word, the Lord will forgive.
Nikaomba hivi, wewe Bwana ulisema mtu wa kwenu amekuwa hawezi, aombe dua, ana moyo wa kuchangamka, aimbe zaburi.
Then I prayed that way. You, Lord, said, when one is unable, let them pray. They have a joyful heart, let them sing the songs.
Tena amekuwa hawezi, aite wazee wa kanisa.
And they are unable, let them call the church elders.
Ndugu huyo ametimiza Biblia.
And he has fulfilled the Bible.
Tangu jana ni mgonjwa, ameomba dua, amechangamka, hajapata nafuu.
Since then he was sick, he has prayed, and he is joyful. He has not got well.
Amepiga simu kwa wazee, na ulisema tukiomba mgonjwa huyo atainuka, hata kama liko neno utamsamehe.
He has called to the church elders. And you said when we pray, the sick will be okay. Even though there is a word, you'll forgive.
Msamehe huyo ndugu.
Forgive that brethren.
Haleluya.
Hallelujah.
Umuinue sawa sawa na neno lako.
And may you uplift him in accordance with your word.
Na wewe Mungu wa Ibrahim na wa Isaka na wa Yakobo, Mungu wa baba missionary na mama mwanzilishi, ulisema utalitazama neno lako na ulitimize.
And you, the Lord of Jacob, Isaac, the God of our missionary and our founder mother, you said you look at your word and fulfill it so that your name can lift the brother.
Timiza neno lako, umuinue ndugu huyu, umuinue kichwa kile, kifua kile, pale kitandani alipo, ainuke, ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu.
May you lift him, that headache, that bosom, where he is, let him go up in the name of Jesus Christ our Lord.
Kamwambia fungua macho,
And I said, open your eyes, believe.
amini. Haleluya.
Hallelujah.
Akasema asante baba.
And he said, thank you.
Nikiamka nikiona nitaenda nyumbani, namwambia si lengo ni kupona, umepona.
When I wake up, I'll go home. Just know that you're well.
Tulipolala tulipoamka Jumamosi jana, amwambia haya namna gani?
When we slept and woke up yesterday, I asked him, how is it?
Asema hata anacheka hehe.
He is laughing.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema Mungu akubariki sana pastor, akubariki sana, ni mzima mimi, hata sina haja ya kwenda nyumbani, ni nguvu tu sijapata, lakini nashukuru Mungu amwanzilisha ameniponya.
He says, may God of our founder bless you. I am okay right now. And I don't need to go home. It's just the bodily strength. But I thank you so much. The God of our founder has healed me, yes.
Ubarikiwe sana.
May you be blessed.
Nawaambia tukuza Mungu wa missionary.
I say, glorify the God of missionary.
Yeye ni Mungu wa kazi, ni Mungu wa kuokoa.
He is a God of power, a saving God.
Anasema hata Jumapili ni umoja.
He says, even on Sunday we are having the unity.
Jumapili ni umoja, kesho ni umoja, hapa kwangu ni umoja.
During the Sunday we are having the unity. Tomorrow we have the unity. Even here we are having the unity.
Nguvu ndio sijapata.
I don't have the bodily strength.
Namwambia nguvu za mwili ni chakula, lakini akasema naomba pastor atakaye kuja angaa nisaidie.
I told him the strength of the body is food. But he said, I'm asking
Niwaambia hakuna neno, si wala he, nguvu zitakuja.
the pastor who comes, let him assist me. You are eating, yes? Then strength will come upon you.
Haya, nikapigia pastor, ukienda pale Matuga, haya utashika ibada, maana mpendwa huko hapo kidogo nguvu za mwili hazijaja, lakini uzima umeingia.
Then I called the pastor, when you go over, okay, you go and preach. Because there, the bodily strength are not there, but they are okay.
Yuko mzima mpaka kesho.
He's okay.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Unapoomba na usimame kwa la Mungu.
When you pray and you remain in that of God, Jesus Christ, he overcame the devil by the word of God.
Hata Yesu, Bwana Yesu alimshinda shetani kwa neno la Mungu. Imeandikwa na imeandikwa na imeandikwa, akatoroka shetani.
That it's written, it is written, it is written, and the devil ran away.
Tunda la imani la kudumu, neno kukaa, imani Kaa humo ndani.
The fruit of peace of abiding, the word tarrying. Faith, abide in it.
Haleluya.
Hallelujah.
Ninyi mara mko nje, mara uchungu, mara chuki kwa mke, kwa mume, mara dharau kwa wazazi, mara uchungu kwa mume.
You are sometimes outside, sometimes bitterness or hatred to your wife, to your husband, or despising your parents, and bitterness to your husband.
Hamkai ndani, mna matunda yasiyokaa.
You're not tarrying in it. You have fruits that don't remain.
Mara Yesu anaona tunda la upendo, Basi mtu wangu akaendelea hivyo, huyu amani hii na mtimiziaje za moyo wake huyu.
And Jesus is the fruit of love. And when this person goes on like this, with this peace, I will fulfill their heart desires.
Mara kesho haoni tunda hilo tena.
And tomorrow, doesn't see that fruit anymore.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa mgeni huyu hata aandaliwe na hajakaa kwa kiti akaonyesha hivyo amefika, atapikiwaje hichi kinono?
So this visitor, for him to be looked at, and they have not sat to show that they are there, so how will they be prepared for?
Lakini mgeni aliyekaa ameambiwa karibu na amekaa, hata amefunguliwa runinga, hata anaangalia hivi, anaona wanakwaya wakiimba, hey.
But a visitor who stays and told welcome and remains, and the television has been put on and sees choir members singing around, you see people go to the chamber and think, now this visitor, and thinking of what to do to him.
Utaona watu wanaenda chemba kuanza kuwaza, na huyu mgeni huyu sasa anawaziwa nazi iko wapi? Nazi tukuni.
Where are the coconuts so that we prepare?
Maana mgeni siku ya kwanza ni wali na siku ya kwanza mgeni ni wali na panza.
Because the visitor,
Wali na panza siku ya kwanza.
we have some rice prepared for them.
Kuna kitabu nilisoma wakati huo, mimi sijakisahau.
There is a book I read back then.
Mgeni siku ya kwanza ni wali na panza.
A visitor on the first day, it's rice and the relish, yes.
Sijui panza ni nini, sijui ni nazi ikunwe.
I don't know what it is.
Siku ya pili ni wali na panza.
On the second day, it's the rice and on the third day,
Siku ya tatu panza imeisha. Na huyu haendi huyu.
then and this visitor is not going.
Haya, haizuru omena wako.
Okay, it's okay. We have the sardines.
Siku ya nne hajaenda.
On the fourth day, they're still around.
Hata mahindi yanalemewa na kwekwe.
And the maize meal need to be harvested.
Na mgeni haendi kwao.
And the visitor is not going.
Ataambiwa tunaenda shambani leo sisi.
They'll be told, okay, now we are going to the farm.
Sisi leo tunaenda shambani.
We are now going to the farm.
Basi tutaenda pamoja na ninyi. Haya, jembe ndilo hili.
Okay, we are going to go together. Then they go together. This is the jembe.
Mgeni huyu asienda kwao huyu.
A visitor who doesn't even go to their home.
Watu wanataka kwenda limia kwekwe, yeye tukae hapa tu.
People want to go and cultivate and they are still around.
Angaa umepewa chai ya asubuhi,
At least you'll be given tea in the morning.
wanakungoja angaa waseme haya basi leo nitaenda.
They are waiting for you to say, okay, I'm going today.
Basi wanaochoka ni wanadamu.
Those who get tired are the...
Lakini ukitaka kwa Mungu upate kitu, uwe mgeni wa kudumu kwa Mungu.
But when you stay in God, you have to be an everlasting visitor in God.
Wa kudumu ndiye anapikiwa kila siku. Zaka ya kudumu, shukurani za kudumu, kujenga makanisa, furaha ya kudumu,
Tithe, that's everlasting. Thanksgiving, that's everlasting. Constructing churches are joyful, that is exceeding.
kutoa vitu kwa kudumu.
Giving things exceedingly.
Si mara umechoka, mara vyaenda wapi?
Not sometimes you're tired, sometimes where are they going to?
Mungu hafanyi kazi na mtu.
Then God will not surely work.
Lakini anasema endeni mkazae matunda na matunda yenu yapate kukaa.
But he says, go and be fruitful and your fruits to remain.
Umwambie Bwana Yesu mchana wa leo, haleluya, nijalie kuwa yule azae matunda yakaayo.
Tell the Lord this afternoon, hallelujah, enable me to be the ones who stays the fruits, meaning a heart that keeps, a heart that upholds.
Maana yake niumbie moyo utunzao neno lake, moyo utunzao, unipe uwezo wa kutunza, maana ninakuacha haraka Bwana Yesu, nakuacha haraka mimi.
Enable me to uphold, because I leave you so fast, the Lord Jesus. I leave you so fast.
Nijalie roho ya kutunza, niwe yule azae matunda
Enable me to keep one who is fruitful, that remains.
yakaayo. Neno kukaa, baraka ziko, uzima uko, amani iko.
The word abiding. Blessings are there, wellness is there, peace is there.
Ndio Wakristo wengi chini ya jua wanashangaa, hawa waombao na Mungu anatimiza.
That's why Christians under the signs, all these who pray and God manifests, we learn to remain.
Twajifunza kukaa. Hata mji huu umejaa baraka na amani, maana una mtu aliyekaa, baba missionary na mama mwanzilishi, walikaa katika kupenda watu jisisi, hawajui kukwazika.
There are so many blessings in this place because there is someone who abides, the father missionary and our founder mother. They tarried in loving people. They were never offended.
Ndio maana tuko hapa, maana walikuwa na upendo wa kukaa.
That's why we are here today. Because they had a love that stays.
Hata umetukana, umelaumu, anasema Rimba, manunguniko hayo mengi ni njaa tu.
Even though you have insulted and blamed, he says all that murmuring is hunger.
Chukueni sukari ile na majani yale na mahindi hayo na maharagwe yale, pelekeni.
Take this sugar and tea leaves and this maize meal and the beans. Take it.
Haya, mara asante Bwana asifiwe.
Okay, thank you so much.
Mama mwanzilishi anasema asifiwe sana.
Thank you. Praise God, I found a mother.
Anajua hapa nimeokoa ndugu, kumbe ilikuwa ni njaa.
Then they knew that I have saved someone. Okay, it was hunger.
Ni njaa. Njaa ikiwa kwa mtu ana maneno mengi. Siku hizi wandugu hawaoni watu.
When there is hunger,
Siku hizi wandugu hawaoni watu.
nowadays brethren don't look at each other.
Jirani kama huyo mpelekee mfuko wa unga,
Such a neighbor, just take a bag of maize meal and you'll see them being calm.
utaona zi amenyamaza. Wandugu hawaoni watu, wewe unaona watu.
Brethren, do you look at people?
Uanze wewe kwanza kuona watu.
You first look at people.
Uwe na tunda la kuona watu wewe kwanza.
You have the fruit of taking care of people.
Wapeni watu vitu nanyi mtapewa.
You give people things and you shall be given.
Uanze wewe kwanza kuwapa watu.
You start by giving, but you want to be given.
Lakini wewe watakopewa wewe. Anasema wapeni watu kwanza, ninyi muwape watu, ndio ninyi nanyi mtafanya nini?
And it says give to people, that you give to people. That's when you will be given.
Uwe na tunda la kuwapa watu vitu, ndio Mungu naye atafunganya nawe uletewe.
To have the fruit of giving to people. That's when God will command for people to be brought to you.
Wengine saa yote ni watu wa kupewa tu.
Some of you are just brought for every time.
Tunda la kuwapa watu vitu.
The fruit of giving to people.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata msipopiga makofi mimi napiga.
Even though you don't clap, I will clap.
Nampigia Mungu wa mwanzilishi.
I'm clapping to the God of our founder.
Sijipigii mimi.
You're not clapping for me.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Ah, yule ameokoka na yule pale.
Okay, this has been saved and the other and the other. We are all saved. And everyone else.
Na waomba tusimame.
I ask you to stand up.
Haleluya!
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Haleluya!
Hallelujah.
Mungu nguvu, nguvu ya ajabu. Oh, imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu. Kweli imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu. Nguvu, nguvu.
Be able to do it on our own.
Yesu alisema, bila mimi hamuwezi kitu, bila mimi hamuwezi kitu, bila mimi hamuwezi kitu.
Jesus said, you cannot be able to do it without me. Without me, you can't do anything. Without me, you can't do anything.
Yeye ndiye anaweza kutuwezesha sisi tukae kwa neno lake, tukae kwa neno lake.
He's the one who can be able to do it for us, to tarry in His word, to remain in His word, a word that abides.
Moyo wa kutunza, yeye ndiye awezaye kukuumbia wewe.
He's the one who can create it.
Anasema, nimewaagiza muende mkazae matunda na matunda yenu yakae.
He says, I've commanded you to go and be fruitful and the fruits to remain, meaning abiding by it.
Maana yake kutunza atuwezeshaye ni Bwana Yesu.
The one who enables us is the Lord Jesus.
Uwezo anaye yeye, anasema ndiye anaweza kutulinda sisi tusijikwae na kutusimamisha katika furaha kuu.
He has the ability. He's the one who can secure us not to stumble and to be in the exceeding joy.
Yeye ndiye Mungu mkuu na Mwokozi wetu katika Bwana Yesu.
He is the great God and our Savior in the Lord Jesus.
Uweza una yeye na ukuu na utukufu tangu sasa, tangu jana na sasa na hata milele.
He has all the power and majesty and dominion from now, from yesterday and today and forever.
Huwezi mwenyewe kijana kusema hapana kwa dhambi, kusema ndio kwa utakatifu.
You cannot be able to do it, young man, to say no to sin, to say no to sanctification.
Usiseme mimi siwezi.
Don't say you cannot be able to.
Hakuna awezaye kutii mume, ni wewe utake.
There is no one who is able to obey your husband. It's for you to want.
Mwambie Bwana, naomba unipe uwezo wa kukaa, nisiwe mgeni wa kusimama.
Tell the Lord that I'm praying to have to tarry. Don't be a visitor who is always up.
Unijalie uwezo wa kukaa, nizae matunda ya kukaa.
Enable me to remain, to be fruitful in remaining, meaning the one who secures it, to obey, to love at all times, to confess by tarrying and remain in loving brethren.
Maana yake mwenye kutunza, kutunza neno kutii, kutunza kupenda, kuungama dhambi kwa kukaa, kupenda ndugu kulikokaa. Uwezo huo unatoka kwa Bwana Yesu.
It's only the Lord who can enable it.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa mwanzilishe. Hatuwezi wenyewe, bila wewe hatuwezi. Mujalie kila mmoja anayekujia mchana wa leo uwezo wa kukaa ndani ya neno lako, uwezo wa kutunza neno lako. Wengi wanaomba, wanataka wa kila waombalo wapate, lakini wanakata tamaa, wanakata tamaa maana hawapati, maana hawana kukaa. Wanafundishwa mengi, tunawafundisha mengi, lakini kukaa, kutunza hamna. Mjalie kila mmoja anayekujia ukampe uwezo wa kutunza lako Bwana, maana unatafuta marafiki zako Bwana ili utende kazi pamoja na wao. Mjalie kila mmoja kukaa, awe na matunda yaliyokaa, awe na matunda yaliyokaa, tunda la upendo lililokaa, tunda la amani na watu lililokaa, tunda la kusamehe lililokaa. Uwape uwezo huo watu wako mchana wa leo, walio hapa, walio nje, kote duniani. Usiseme niko mbali na mhubiri. Yesu yuko pamoja nawe huko Dubai, huko Amerika, lakini je, wataka uwezo huko? Yusufu alikuwa ugenini, lakini akawa amekaa kwa amri za Mungu wa baba yake, hakumtenda Mungu dhambi. Hata huko uliko ukajaliwa kukaa kwa la Mungu, utoke kwa njia mbovu, ujizoeze kukaa. Cheo utakacho ni chako na utakipata kutoka leo, mradi ukubali Mungu nisamehe, nisamehe, maana nimetambua sina kukaa. Mara wameshiriki maovu, mara wameshiriki chuki kwa wakubwa, mara wanung'unika mabosi wako. Ujaliwe kukaa. Kila mmoja amuombe Mungu, mwambie Bwana, nimetambua tena maombi mengi huyajibu, maana sina kukaa.
Everyone to pray to God. Tell the Lord God.
Nipe uwezo wa kukaa, niwe yule azae matunda yakaayo. Unipe uwezo wa kutunza. Kila mmoja amuombe Mungu, muombe Mungu kila mmoja. Asante Baba, tunakushukuru. Asante Baba, tunakushukuru. Mungu wa mwanzilishi, angalia ndugu hao wana bidii, wana bidii, lakini hawana kukaa. Mara wanatoka Bwana, mara wamependa, mara ni chuki. Hatuwezi wenyewe Bwana Yesu, hatuwezi wenyewe Bwana Yesu, hatuwezi wenyewe Bwana Yesu. Uwezo watoka kwako Bwana. Mjalie kila mmoja kukaa, awe yule azae matunda yakaayo Bwana. Roho ya uaminifu iumbike ndani ya kila mmoja Bwana. Ulimpa Yusufu kukaa, kukaa, kukaa. Asante Baba, tunakushukuru. Asante Baba, tunakushukuru. Mungu wa mwanzilishi, hatuwezi mwenyewe Bwana, Baraka ziko, ahadi ya mema iko Bwana, lakini nani akaye? Jalia Baba watu wako, Mungu wa Baba missionary, kutunza, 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 kutunza. Asante Baba, tunakushukuru. Hatuwezi wenyewe Bwana Yesu kusema ndio kwa utakatifu, hatuwezi wenyewe Bwana Yesu. Ni asante na kushukuru. Ni asante Bwana Yesu, nakushukuru mchungaji mwema. Hatuwezi wenyewe Bwana. Imani yenye kukaa, tumaini lenye kukaa, furaha ya wokovu iliyodumu. Asante Baba, nakushukuru Mungu wa mwanzilishi. Ninakushukuru Baba, asante. Ponya watu wako, waokoe Bwana. Hatuwezi wenyewe Bwana Yesu bila wewe. Asante Baba, tunakushukuru. Ni asante Baba, tunakutukuza. Uwezo watoka kwako Baba. Shetani amewafanya watumwa siku nyingi. Bwana Yesu tuwezeshe. Wezesha kila mmoja aliye hapa, aliye nje kukaa. Kukaa. Asante Baba, tunakushukuru. Kukaa. Hatuwezi wenyewe Bwana Yesu. Kukaa. Ninakushukuru Bwana Yesu. Ninakushukuru Bwana Yesu, ni asante. Ninakushukuru mchungaji mwema, ni asante. Hatuwezi wenyewe Bwana Yesu. Hatuwezi wenyewe Bwana Yesu. Kutenda mapenzi yako hatuwezi wenyewe. Uwezo wako ushushe ndani ya vijana, wasichana, wamama kwa wazee, popote pale walipo. Uliyewezesha Yusufu, uliyewezesha Rahabu, wezesha kila mmoja Baba. Baraka ziko, ahadi bado ingaliko ya uzima, ahadi bado ingaliko ya uzima, ahadi bado ingaliko ya uzima. Baba ni asante. Ninakushukuru Mungu wa mwanzilishi. Hatuwezi wenyewe Baba, hatuwezi wenyewe Baba, hatuwezi wenyewe Baba, hatuwezi wenyewe Bwana, hatuwezi wenyewe Bwana Yesu, hatuwezi wenyewe Bwana Yesu, hatuwezi wenyewe Bwana Yesu, hatuwezi wenyewe. Ukatimize haja ya moyo ya kila mmoja Bwana. Ukaponye watu wako Bwana, uwatimizie haja za mioyo yao, uwaponye haja za mioyo yao. Wamekubali kukaa, umewasamehe, watimizie haja za mioyo yao, milini mwao waona uzima, kwa jina lako tukufu Bwana Yesu. Madaraka, vyeo, makazi wanayotaka, biashara wanazotaka, Bwana watimizie. Wamekubali kukaa kukutumikia wewe Baba. Inua biashara zao, fungua kazi zao. Asante Bwana, tunakushukuru. Tunakushukuru Baba wa mbinguni. Tunakushukuru Baba, ni asante. Asante Baba, tunakushukuru. Asante Baba, tunakushukuru. Hatuwezi wenyewe Kristo Yesu Bwana wetu. Timizia watu wako haja za mioyo yao Baba. Wafanikishe, wawe baraka kwa kanisa lako. Nakushukuru Mungu wetu, ni asante. Asante Mungu, tunakushukuru. Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Makofi. Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo ondoka hapo ukiamini nimebarikiwa.
Therefore, live here when you feel you're blessed.
Na uamini nimepata haja za moyo wangu.
Believing that you've got your heart's desires.
Pale shetani alinizuia nikiomba sipate, leo nitapata.
Where the devil was hindering, now you've got it.
Sasa ujizoeze kukaa sasa.
So be enabled to remain.
Upendo nyumbani wa kukaa.
Let the love that remains.
Haleluya.
Hallelujah.
Na utaona Mungu anafanya.
And you'll see God manifesting.
Na hivyo ndio tunasafiri sasa.
And that's how we are traveling.
Hiyo meli sijui imefika Unguja inaenda, wewe wangoja wewe.
You're still waiting. The ship is still moving.
Still moving.
It's still moving.
Unguja.
It's now in Germany.
Imefika Unguja, meli inaenda hiyo.
That's how the ship is moving.
Haleluya.
Hallelujah.
Ingia ndani, safina litafungwa mlango.
Get in, the ark will be closed.
Mlango bado uko wazi.
The door is still open.
Haleluya.
Hallelujah.
Mlango wa safina bado uko wazi, haujafungwa bado.
The door of the ark is still open.
Maana yake hata kama umeshumu na shaka, mlango bado uko wazi, ingia ndani.
Meaning even though you have worries, the door is still open. Get in.
Bado kidogo ufungwe,
We are almost closing it down,
lakini unangoja wewe.
but it's you being waited for.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukiingia wewe unafungwa.
When you get in, it's going to be closed.
Maana yake mpaka wewe utakapookoka
Meaning it's until you get saved.
injili itahubiriwa.
Then the gospel will still be preached.
Haleluya.
Hallelujah.
Dada mmoja atufungie ibada kwa maombi.
One sister to close with the word of prayer.
Ninakutukuza ee Mungu uliye juu Baba, maana umetuona Baba, hatukai katika lako, tunasumbuka duniani maana hatuna kule kukaa. Tunashukuru Mungu kumtumia mtumishi wako siku ya leo Baba, kututoa Baba katika utumwa. Nashukuru Baba maana umetuokoa. Nashukuru Baba kila mmoja aliyekulilia umempa Baba roho yenye kukaa. Tunashukuru Baba kwa mtumishi wako ametuombea ili tukaweze kuwa na hiyo roho ya kukaa katika lako Baba, katika kutolea katika kila jambo, ee Mungu, tukaweze kupewa ile roho ya kukaa. Tunashukuru Mungu wa missionary kwa neno hilo Baba. Asante kutufungua, asante kufungua kanisa lako. Ninakutukuza Mungu wa mwanzilishi. Mungu, naomba mtumishi wako kamzidishie uwezo na nguvu zaidi, ili Baba kesho tena tukaweze kula kutoka kwake. Kamjalie uwezo na nguvu kutoka kwako. Mungu wa missionary, asante. Jina lako litukuzwe Mungu. Kamlinde, kampe uzima na amani pamoja na nyumba yake. Nyumba ya missionary ukaifinike na nguvu zako za Roho Mtakatifu, ukawe pamoja nao siku na mchana. Tunakutukuza ye Mungu, asante. Jina lako litukuzwe, jina lako lipewe sifa, maana ni rehema zako tu, maana ni huruma zako tu. Umetaka kututoa katika utumwa wa kusokaa katika neno lako. Ninashukuru kwa kule kutufungua. Tazama ibada hii tumeianza mikononi mwako, sasa tunairegesha tena Baba mikononi mwako. Katusafirishe kwa amani waliokuja na kila chombo kwa kila namna. Mungu, kawalinde, ukawaongoze, ukawape kutafakari neno lako usiku na mchana. Ninatukuza Mungu wa mwanzilishi, nami nimetimiza na umetenda, ni kwa jina lako Mwokozi wetu.
Amen.
Asante Yesu. Asante Mungu wa mwanzilishi.
Asante Bwana Yesu.
Asante.
Amen. Amen. Karibu mama, karibu.
Welcome, Mama.
Ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu.
Amen.
Na Mungu awabariki sana.
Amen. Amen. Amen.